Kaka kuona asubuhi hii Kando, maana yuko hapa. Ukishasikia Kani yuko hapa,
Ni dawati lake.
ni dawati lake, kutoka kwenye dawati lake la uchunguzi. Kani, tupitishe eh?
Okay, kwa kifupi sana
Kwa kifupi sana.
Ndio.
nilipata fursa mwezi mmoja nadhani uliopita kukutana na baadhi ya wazazi kutoka Ivy School Primary Kigamboni.
Kutoka Ivy.
IVY inaitwa Primary School, ipo kule Kigamboni, na hawa wazazi walinifuata wakisema kwamba wanadai kwa mujibu wao kuna udanganyifu au utapeli umefanyika kupitia Scout Tanzania. Unajua kila shule kwa kawaida una utaratibu wa kuwa na scout katika shule husika, vilabu vya scout.
Ni vilabu vile vinaitwa eh?
Ehe. Sasa na zile scout zina kawaida kuandaa safari mbalimbali kwa ajili ya kutembelea scout nyingine kwenye nchi tofauti na maeneo mengine, inaeleweka.
Inaeleweka hiyo, yes. Aha.
Kwa hiyo kwa mujibu wao wakasema kuna michango ilipitishwa shule ya dola kadhaa kwa kila mzazi kwa ajili ya kuchangia hiyo safari, lakini siku ya safari ilipofika safari haikuwepo. Na walipoanza kufuatilia kugundua kuna udanganyifu, lakini hata bado walipotaka kurudishiwa fedha zao pia imekuwa ni ngombale.
Ishi hapo hapo.
Bahati nzuri upande zote mbili tunazo hapa studio. Tuna pande za wazazi ambao wanadai kutapeliwa fedha zao, lakini pia tuko na upande ambao unaolalamikiwa pia tunao hapa studio.
Unalalamikiwa.
Lakini pia tutasikiliza pia mkuu wa shule ambaye hapa hayupo, lakini sauti yake tunayo.
Okay.
Lakini pia tutasikiliza upande wa makao makuu kupitia kwa kamishna mkuu wa Scout Tanzania, pia naye sauti yake tuko nayo.
Sawa sawa. Sisi sio mahakama, lakini lengo kubwa ni hata wazazi wenyewe wanasema bana, vitu kama hivi visije vikatokea kesho na kesho kutwa. Unajua kila mtu anampenda mtoto wake, akiambiwa kesho kuna michango asisite, si ndio bana?
Yes, mtoto wake.
Au kama kuna ufafanuzi vile vile upande wa wanaolalamikiwa au anayelalamikiwa, na wenyewe watatoa maelezo hapa. Feti, na maelekezo yako.
Yes, so kwa yoyote yote ambayo tutakayozungumza hapa, tafadhali namba yetu ya simu iko wazi. Kwa hiyo kama una maoni, kama una maswali pia unaweza ukatupigia simu ama unaweza ukatuma voice note kupitia kwenye WhatsApp ambayo itakuwa ni rahisi zaidi kupitia namba 0759 956 840, 0759 956 840. Mimi naitwa Feti Masud Kipanya, KP yupo pamoja na Khan, na sio muda mrefu tutaanza mazungumzo yetu haya. Good morning, hii ni Power Breakfast. Haya, kwa kila ambacho amekizungumza Khan, wazazi tayari tuko nao, lakini pia mlalamikiwa pia tuko naye.
Yuko hapa
Karibuni sana kwenye Power Breakfast. Naomba sogeze mic vizuri.
hapo. Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Jonathan Lulinga.
Jonathan Rulinga, na ni mzazi, na nataka kuamini pia unawawakilisha wazazi kadhaa.
Lulinga. Yes. Yes, nawakilisha wazazi kadhaa, pia yupo mzazi mwenzangu naye amekuja hapa, tuko naye.
Sawa. Jumla mnafahamu nyinyi mko wazazi wangapi ambao kwenye jambo hili?
Ya, kwa wazazi. Yes, tuko wazazi 9.
9.
Ndio.
Okay. Haya, Jonathan eh? Na mgeni wetu mwingine?
Naitwa Patrick Kazinja, pia ni mzazi ambaye tunawakilisha wazazi wengine.
Okay. Wengine. Jonathan na Patrick ndio wazazi, alafu yuko mgeni wetu mwingine, sogea kwenye kipaza sauti hapo, unaitwa nani?
Yeah, mimi naitwa Faustin Magige.
Faustin Magige.
Yeah.
Jonathan ni mzazi, Patrick ni mzazi, Faustin wewe ni nani?
Yes. Mimi ni kiongozi wa Scout, ni mkufunzi msaidizi wa Scout Tanzania.
Tanzania. Okay. Faustin, Jonathan, Patrick.
Patrick.
Na wakati mwingine tunapata tabu ya kumbuka majina, lakini sio mbaya. Jonathan, anza wewe, mtasaidiana na Patrick. Kama kuna kitu umekisahau utakiongeza. Tunatamani uwe na details ziwe za kutosha, kwa maana ya kwamba lini, mwaka gani, mlisikia nini, mlisikia taarifa gani? Kwa sababu sisi wazazi hatuendi shule, watoto wanatuletea taarifa, si ndio?
Sahihi. Sahihi.
Karibu.
Asante sana. Mwaka jana 2023 mwanzoni kabisa, nafikiri kwenye mwezi wa 4 hivi, mtoto wangu ambaye ni mwanafunzi wa IVY ya Kigamboni aliniletea taarifa kwamba kuna safari ambayo imeandaliwa ya kwenda South Africa na Scout.
Ndio.
Yeye yupo kwenye klabu ya Scout.
Ndio.
Na ile taarifa pia tuletewa barua rasmi kutoka, mtoto wangu ni wa kike.
Mtoto wako ni wa kiume? Wa kike?
Yes.
Okay.
Na pia tuletewa barua rasmi kutoka shuleni ambayo ilikuja physically, na pia kuna group la WhatsApp lile la shule pia ilitumwa kwenye hilo group kututaarifu kwamba hiyo safari ipo. Kwa hiyo na wakatuambia kwa wazazi ambao watakuwa wako tayari ili watoto wao waweze kwenda South Africa, Kwenye hiyo trip ni tour tu, trip ya scout, basi wanatakiwa kulipa, kila mzazi anatakiwa kulipa dola 1,300.
Dola 1,300.
Dola 1,300 kwa
Kama una kumbukumbu nzuri, wakati huo exchange rate ilikuwaje?
Ni 2500 na kitu, yes.
2000 na 2500, eh? 2500.
ya, kwa T shillings tulilipa, kwa mfano mimi nilipa 3,250,000. Yeah, kwa sababu nafikiri wote tulilipa kwa T shillings, tulibadilisha ikawa kwa T shillings.
3,250,000.
Kila mzazi alilipa 3,250,000.
Barua ilisema kwa maanake si lazima, kwa mwenye uwezo, si ndio?
Mwenye uwezo, yes.
Maanake haikuwa lazima ya madarasa kwamba lazima watoto waende.
Scout wapo wengi. Yes.
Mna kumbukumbu Jonathan na Peter ni wazazi wangapi? Jonathan na Patrick. Hello. Jonathan na Patrick, mna kumbukumbu ni mnajijua ni wazazi wangapi waliitikia wito huo?
Yes. Wazazi ambao walitikia wito huo tulifikia wazazi 9, lakini watoto ambao walikuwa wanatakiwa kusafiri walikuwa ni ambao walishindwa kusafiri ni 12.
Aha.
So labda nimsaidie.
Aha, ongeza hapo Patrick.
Kulikuwa na jumla ya watoto 17 ambao nani, kwa kuna wazazi walikuwa na watoto wawili.
Aha, sawa.
Yeah, ila watoto jumla walikuwa ni 17 ambao walitikia wito.
Okay, watoto 17 wa wazazi wa familia wa kaya 9. Nikisema
No, kazi kwa zaidi nadhani kama 13 nadhani.
Kaya 13.
Yeah, kitu kama hicho.
Si ndio?
13, 15.
Aha, haya, nini kikaendelea?
Sasa baada ya tuliambiwa tulipe first deposit.
Kulipa mlikuwa mnatakiwa kulipa wapi?
Sasa kulipa, kuna kiongozi ambaye alikuwa ni Master Festo ambaye alikuwa yuko pale shule, naye alikuwa ni wa scout.
Aha.
Alituelekeza tulipe kwenye akaunti ambayo ilikuwa inaitwa Dar es Salaam Scout Bureau.
Dar es Salaam Scout Bureau.
Scout Bureau.
Festo ni mwalimu pia?
Festo baadaye tulikuja kufahamu kuwa sio mwalimu bali yeye ni mwajiliwa wa scout, ila yeye amekuwa based Kigamboni kwa ajili ya kuratibu mambo ya scout kwa upande wa Kigamboni.
Aha. Aha. Na haya yanatokea nyinyi mna shule imewabeba, maanake kila kitu Festo mnatambulishwa na shule, si ndio?
Ni sahihi kabisa. Yeah. Hata hiyo barua ambayo tuliopewa kutambulisha hiyo safari ilikuwa pia imegongwa muhuri wa shule.
Wa shule.
Lakini pale chini pia imesainiwa na huyo Festo ambaye alikuwa ni master, anatambulika jana kwa ya master wa scout pale shuleni.
Ndio. Mwezi gani huo?
Hii mpaka nirejee barua, lakini around nafikiri ilikuwa kwenye Juni hivi.
Na safari ilipangwa kuwa lini?
Safari ilipangwa kuwa Disemba tarehe 10.
Okay, Disemba 10.
Yes. Yes.
Mka mna muda manake wa kutosha wa kujikusanya na kuweza kupata nauli.
Ni sahihi kabisa.
Sawa, ikawaje?
Kwa hiyo tukalipa awamu ya kwanza ambayo tulitakiwa kulipa dola 500 kwa kila mzazi, kwa wale ambao ili kuconfirm safari.
Aha. Safari ya.
Kwa hiyo kila mzazi ambaye aliconfirm alilipa dola 500, wengine walilipa mwezi wa 9, wengine walilipa mwezi wa 8, tulipa tofauti tofauti.
Ndio.
Na baada ya hapo ilitakiwa tulipe kiasi kilichobaki Disemba kabla ya safari. Na wazazi wote tulifanya hivyo. Sasa safari ilipangwa iwe tarehe 10. Sasa tarehe 9 kulikuwa kuna graduation pale shuleni ya watoto wa kindergarten walikuwa wanaenda darasa la kwanza, walikuwa wanamaliza kindergarten.
Ndio.
Sasa hiyo siku sasa ndo tunakuja tukajiandaa, mtoto umeshamfanyia shopping, unajua kesho ni safari. Lakini kumbuka pia labda sehemu nyingine kurejeshe katika, kwa sababu kuna group lilitengenezwa kwa ajili ya kuratibu hii safari, kurahisisha wazazi wote ambao hilo group lilitengenezwa na huyo Festo.
Nani lilitengeneza? Okay.
Yes. Lilitengenezwa kwa ajili ya kuratibu mambo yote ya safari, kufuatilia passport, kuna form za kujaza, declaration form, nini ambazo vote vilikuwa vinafanyiwa mule.
Ndio.
Na mpaka hiyo tarehe 9, kwa sababu mimi professional, mimi ni wakili. Kwa hiyo kwenye hiyo form kuna sehemu ya wakili kugonga.
Okay.
Kwa hiyo nilitumika sana siku hiyo tarehe 9, wazazi wengi walinifuata kwa sababu ilikuwa ni siku ya graduation, walinifuata ili niweze kuwagongea mihuri kwa ajili ya safari ya kesho.
Ndio.
Lakini sasa kuna vitu ambavyo tulishaviomba kabla. Tulikuwa tuliomba kwamba tunataka tujue watoto wamefikia wapi. Yes, hoteli ni sehemu gani wanafikia.
Watafikia wapi?
Yes, watafikia wapi hiyo wakifika huko South Africa. Na pia tulikuwa tunaomba tupewe booking ya ndege. Tuliambiwa ni Ethiopia Airline tuliambiwa. Lakini kuna mzazi mmoja aliandika basi tutumieni angalau hata ticket moja tu tuone kwamba safari ipo.
Verify.
Yes, kuverify. Lakini katika hivyo vyote tulivyoomba hatukufanikiwa kupewa.
Tarehe 9 Ya Disemba ambayo kesho yake ni tarehe 10.
Yes. Ndio.
Hamna mtoto alikuwa na ticket?
Kwa mujibu wao wote walikuwa wana ticket. Na ndio maana sasa ilivyofika saa 4 usiku, saa 4 usiku Bwana Faustin Magige sasa ambaye yuko hapa akatuma barua ambayo alisign yeye mwenyewe akisema kwamba safari imeahirishwa. Sasa baada ya kutuma ile barua kwenye group saa 4 usiku, safari imeahirishwa Tarehe 9.
Saa 4 usiku tarehe 9.
Hapo ndo kidogo ikaanza kuleta shida. Safari imeahirishwa kwa sababu gani? Akatueleza kwamba kuna documentation hazijakaa sawa. Katika kuuliza uliza maswali tukaja kugundua kwamba hakuna chochote ambacho kilichokuwa kimefanyika, kwa sababu tuliomba ushahidi wa ticket. Haiwezekani siku moja kabla ticket mtu mkononi hauna. Kwa hiyo ina maana alikuwa anajua kabisa hii safari haipo muda mrefu. Lakini alituacha tukafanya shopping, tukafanya watoto wamejiandaa kisaikolojia, lakini imefika yani siku moja kabla tena usiku anatuambia safari imeahirishwa.
Hivi huwa kuna kitu kinaitwa group ticket. Inawezekana hiyo? Pengine labda hiyo inaweza kukutia moyo kwamba kama hawajanitumia moja pengine ziko za kundi moja, sijui. Kwa hiyo tarehe ikaahirishwa safari.
Yes.
Na ilitumwa barua na bwana Faustin Magige.
Faustin Yes.
Okay. Alafu baada ya hapo,
Baada ya kutumia hiyo barua sasa Faustin Magige, tukaanza kuhoji maswali mengi sana kuhusiana, tukawamrejesha nyuma, tupeni hizo ticket ambazo hakuna chochote ambacho tulichopata.
Barua iliyoandikwa na Faustin ilisema inaahirishwa safari mpaka tarehe ngapi au mpaka lini?
Barua ilisema safari inaahirishwa mpaka, alisogeza muda mchache tu. Barua yenyewe ninayo hapa.
Yani ilikuwa watoto wasafiri tarehe 10 hiyo.
Sawa.
Kwa tarehe 9 saa 4 usiku akatuma barua kwamba safari imepelekwa mbele siku 2.
Sawa.
Mpaka tarehe 12. Na sababu aliyotoa ni kwamba wazazi wapate muda wa kutosha wa kuandika zile consent forms. Kwamba mtu akisafiri na mtoto wako lazima umpe consent form. Sawa.
Ndio.
Lakini kumbukeni kwamba toka mwanzo walituambia hizo consent forms mnakuja nazo airport, na wazazi wote walikuwa wanajua hivyo. Hata hiyo tarehe 9 wazazi wengi walimfuata wakili hapa pale shuleni kuwasainia, kuwagongea muhuri hizo consent forms. Kwa hiyo wazazi tulikuwa tunajua kabisa kwamba tunapokwenda airport tarehe 10 tunakwenda tunapeka watoto airport na hizo consent forms tulikuwa nazo. Kwa hiyo tulivyoambiwa hivyo sisi hatukuamini kama hiyo ni sababu, kwa sababu alisema kwamba kuna kundi jingine limerudishwa airport, kwa hiyo sisi tupate muda wa kujipanga kutafuta hizo barua. Kumbukeni South Africa hawahitaji visa.
Visa.
Kwa hiyo hakuna mamlaka yoyote ambayo itakwambia kwamba bwana safari yenu aahirisheni mpaka mlete hizo documents. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ya kwenda airport na hizo document na watoto. Kwa hiyo alivyotuambia hivyo hatukuelewa kwa kweli.
Matarajio safari ilikuwa na siku ngapi?
Safari ilikuwa inatakiwa Yeah.
Wiki mbili. Yaani kule utakaa muda gani?
Siku 9.
Siku Yes.
Siku 9. Okay.
Lakini sasa kuongezea hapo, baada ya kuahirisha hiyo safari mpaka alisema kundi la kwanza wataondoka tarehe 11, wengine wataondoka tarehe 13. Baadaye sasa huyu Faustin Magige akaja akaturudia na message ndefu sana akionyesha kwamba jinsi gani wamefanya jitihada imeshindikana, wakasema safari imeahirishwa mpaka mwezi wa 4 Mwaka huu sasa 2024.
Mwaka huu.
Sasa hapo ndo hisia za watu wengi zikaibuka kwamba yani mmetoka baada ya siku 2 alafu mnasema mwezi wa 4. Sasa tuonyesheni hizo ticket ambazo mlizo cancel au booking. Kuna wakati kuna okay, swala ticket tukasema tuachane nalo. Basi at least tuonyesheni booking. Tunajua labda mjalipia. Tuonyesheni Ya ticket.
Booking ya ticket.
Nayo pia tujaonyeshwa. Lakini wanakuja kutuambia kwamba safari imeahirishwa mpaka mwezi wa 4. Sasa baada ya kuona mazingira kama hayo na majibu ambayo tulikuwa tunayapata kutoka kwa huyu Faustin Magige yalikuwa ni ya kukera kiukweli. Alivuruga mpaka yeye mwenyewe nafikiri kuna muda tukaona kuna viongozi wawili aliwaongeza kwenye lile group ili kuja kutuliza wazazi.
Haya, Jonathan, nataka tunatoka elfu tano tarejea, lakini nakuachia ile swali. Mlipata nafasi ya kwenda ofisi za Scout?
Ni sahihi kabisa, nilipata mimi mwenyewe binafsi nilienda.
Maanake unasema ile akaunti mliolipa fedha ilikuwa sio jina la Faustin. Jina ni Dar es Salaam Scout Bureau.
Dar es Salaam Scout Bureau.
Mlipata nafasi ya kwenda kuthibitisha jikoni kwenyewe kwamba jamani huku kuna nini? Tukirejea nadhani utatupa hilo jibu.
Asante sana. Shinyanga tuna ama tumewa verify kupitia 87.5 Clouds FM. Caesar.
Good morning.
Morning, how are you?
Good, good.
Haya, tutarejea na wewe.
Haya, Jonathan yuko hapa na Patrick wanawakilisha wazazi wengine.
Haya.
Natamani kujua Jonathan au Patrick, tuambieni kama mlipata nafasi baada ya kuona yoyote, maanake najua hapa Dar es Salaam tunayo makao makuu ya tunayo ofisi za Scout.
Ya kwenda hiyo.
Ni makao makuu. Mlipata nafasi ya kwenda Scout?
Yes. Baada ya hapo kilichotokea ni kwamba sasa wazazi ambao walikuwa wametapeliwa tukaona sasa tunahitaji kurudishiwa pesa zetu, kwa sababu kuna wazazi ambao walikuwa wako tayari kusafirisha watoto wao kwa watu ambao sio waaminifu, hakuna proof yoyote kwamba booking zimefanyika.
Ndio. Ndio.
Na kuna wengi, kumbuka ile pia ilikuwa ni Disemba, kuna watu walikuwa wana ratiba nyingine, anajua mtoto anasafiri tarehe fulani, anarudi tarehe fulani, baada ya hapo tutaenda Moshi, wengine wataenda wapi.
Nyingine yes.
Kwa hiyo kuna watu wakasema bwana, hatuwezi tena kusafirisha watoto wetu katika mazingira hayo, na wengine wakasema sisi hatuwezi kupatia mtoto wetu mtu kama wewe ambao majibu unatupa ambayo yasiyoridhisha kabisa.
Wakawa wameshakasirika, wameshachukizwa.
Yes. Kwa hiyo baada ya hapo ikabidi sasa mimi binafsi nikatoka nikaenda Scout Tanzania, nikaenda kuonana na bwana mmoja anaitwa Kiruswa, yuko pale Scout, na nikamueleza, nikamwambia bwana, nikamueleza ile scenario, na baada ya hapo nikamueleza kwamba wazazi wanahitaji pesa zao.
Ndio.
Yule jamaa akaniambia taarifa hiyo wanayo, na pia wanajaribu kuwasiliana na bwana Faustin Magige ambayo kwa kipindi hiko alikuwa anatuambia yuko nchi za nje, anazunguka kwenye mambo hayo ya Scout. Kwa hiyo akatuambia kwamba wanafuatilia na pesa zetu tutarudishiwa. Lakini sasa baada ya kufika hapo, huyo bwana Kirusia ndo akaja kutueleza kwamba Faustin Magige wanamfahamu na alikuwa kiongozi, na hata ile barua ambayo aliyotuandikia kwamba anahairisha safari, kile cheo alichotumia hakikuwa cha kwake. Na kitu kingine mimi nikamwambia sisi pesa tumelipa kwenye account ya Scout,
Ya Scout, sio ya Magige,
Sio binafsi.
sio ya Magige.
Yeah.
Akaniuliza account gani, nikamuonyesha pia na uthibitisho, nimelipa kwenye account inaitwa Dar es Salaam Scout Bureau. Yule jamaa akaniambia hii ni account binafsi ya Faustin Magige. Nikamwambia sasa ina neno la Scout hapa.
Asa Yeah, I mean haina jina lake.
Yes.
Yeah.
Dar es Salaam Scout Bureau.
Bureau, yes.
Okay. Mlipekua, najua wewe ni wakili, ulipekua kutaka kujua akaunti ya Scout Tanzania inasomaje?
Sikujaribu kupekua account ya Scout Tanzania inasomekaje, lakini sasa
Ili kujiridhisha kwamba hii sio ya kwao.
sikufanya hivyo, ila kitu ambacho baada ya kugundua kwamba kuna utapeli nikaenda kufanya search kujua kwamba hii Dar es Salaam Scout Bureau imesajiliwa na nani.
Scout Bureau,
Mpaka dakika hii ninayoongea hapa sijapata chochote, yani I exist, yani mpaka sasa, yani kwa sasa haipo
Haipo. Ilikuwepo.
hiyo, yani haijasajiliwa kwa kifupi, kwa sababu
No. Ulienda kutafuta Dar es Salaam Scout Bureau kwa maana kama ilikuwa iliandikishwa, ilisajiliwa na bodi za
ilisajiliwa
Maana BRELA kwa mfano kama kampuni.
kusajili, si ndio? Kama BRELA mfano au mambo ya ndani na kadhalika.
BRELA, yes. Yes.
Aha. Ilikuwa ni ya benki gani?
Ni NMB.
Mlipata kupekua kujua, kwa sababu nyuma ya kila account kuna majina ya watu, si ndio?
Ndio. Yes. Yes.
Leo ukiona KP Motors utaona kuna majina ya watu. Mlipata nafasi ya kupekua, Patrick na Jonathan?
Sasa kufikia huko kwetu sisi inakuwa ngumu kwa sababu polisi wanaweza, na uzuri swala lilifika polisi, na baada ya kufika polisi tulimuomba yule askari tuweze kufahamu, lakini tunafahamu kwamba signatory wa hiyo account ni Faustin Magige.
Aha. Ni mmoja.
Yes, kwa sababu wakati tunadai kurudishiwa pesa zetu, wale viongozi ambao walioingizwa kwenye group walikuwa wanatuambia hamwezi kurudishiwa sasa hivi kwa sababu signatory wa hii account yupo nje ambaye ni Faustin Magige, mpaka arudi ndo mtarudishiwa pesa zenu.
Hayo. Scout walithibitisha kwamba hiyo safari iko kwenye kalenda yao.
Yes, na scout wao walisema kazi yao ni kupitisha, kutoa kibali.
Kutoa kibali.
Na walitoa kibali kuhusiana na hiyo safari na wanasema wanafahamu, na huyo Faustin Magige wanamfahamu vizuri kabisa.
Ni safari yao.
Ni safari yao.
Scout Tanzania.
Ndio.
Naomba niweke vitu clear. Scout ukisikia kama hivi kwenye mashule, sio kwamba ni mtu ambaye, yani mzazi ambaye angependa mtoto wake, ni kama club. Ni club ambayo mzazi ndo anapenda labda mtoto wake aingie kwenye scout kama zilivyo club zingine.
Au mtoto anaweza kumwambia baba, mimi napenda, si ndio?
Sio lazima ama mtoto akawa anataka mzazi akamunga.
Sahihi.
Sio lazima ya shule nzima, ndio maana unaona unasikia kuna wanafunzi wachache kwa sababu ni kutokana na ile clubs, kwa sababu sio lazima, ni kitu ambacho unachagua.
Of course, na ni kitu kizuri kwa sababu ya kinatengeneza nidhamu na vitu vingi sana, ndio maana mzazi kama clubs zinakuwepo shule, watoto kujiunga si kitu cha ajabu.
Of course, yes.
Tangu tuko wadogo
Ni kweli.
Yeah.
tumekuwa tukisikia scout zinatengeneza vitu vizuri sana.
Sahihi.
Sasa Dar es Salaam Scout Bureau, Faustin sogea.
Asante sana bwana.
Hii ni ya kwako.
Yes.
Sogea kwenye mic tafadhali.
Sogea kwenye mic. Dar es Salaam Scout Bureau ni taasisi yako.
Ni kweli kabisa.
Ni ya kwako.
Ni akaunti ya kwangu.
Na ni kitu cha kwako wewe.
Yes, labda unajua badala ya kuanza hivyo pana vitu vya kuongelea mpaka kufika hapo.
Sasa lakini mimi nimeamua kuanzia hapo.
Okay. Sawa sawa sawa.
Dar es Salaam Scout Bureau
Scout Bureau. Ile ni jina tu la biashara. Yes.
ni
Scout ni neno. Yes, scout sio, sijui nisemeje, scout ni neno. Ndio maana unaweza kusikia leo watu wanafanya scouting kwenye mpira.
Wakati unafanya haya uliwafahamisha wazazi kwamba hii kitu ni ya kwangu mimi ndo nimetafuta safari hii?
Haya, kwanza kabisa safari haikuwa ya kwangu kama unavyofikiria. Safari ni ya chama cha Scout Tanzania.
Ni kawaida kwa safari za chama cha Scout Tanzania kuwalipisha watu kwa kutumia akaunti ya mtu mwingine?
Yes, labda iko hivi matumizi ya account na benki. Yes. Kabla ya tarehe 21 Novemba, yani kwa miaka ya nyote huko nyuma, utaratibu wa kukusanya pesa za wazazi katika ngazi za kundi kwenye hizi safari huwa unafanywa kwa kulipia mashuleni kwa walimu, yani maana kupokea mkononi, kupokea kwa simu, sawa, au ile scout leader, kwa mfano kama hapo yule Festo alipaswa yeye kupita kwa wazazi kuchukua pesa, sawa. Huo ndio ulikuwa utaratibu wa huko nyuma kabla ya tarehe 21 Novemba. Huyo kiongozi wa lile kundi ambaye bwana Festo, yeye alisema bwana, mimi kwa kukusanya pesa, mimi ndio mara ya kwanza kuandaa safari, kukusanya hizi pesa za wazazi kwangu kidogo inanitia shaka. Kwa hiyo naomba nitumie akaunti hii kukusanya pesa. Nikaambia it's okay, inaruhusiwa kwa sababu ikiwa inaruhusiwa kupokea kwa simu, kupokea kwa cash, kwa hiyo kupokea kwa akaunti hii haina tatizo. Kwa hiyo nilimruhusu, na ndio maana kwenye barua yake aliwaandikia wazazi kuwaambia kwamba pesa zote zitalipwa kwenye akaunti hii.
Okay.
Barua aliyoandika ilikuwa ni barua ya chama cha Scout Tanzania.
Haya, turudi nyuma. Nini kilitokea? Maana wewe pia ni mzazi, mimi najua.
Haya, nini kile?
Si ndio?
Yes, kabisa kabisa kabisa.
Safari mmetangaziwa around May, June, alafu
Yes, mapema kabisa, tuna mwezi wa 4 nafikiri.
wazazi wote walichanga fedha.
Yes.
Wazazi wote 10 na wazazi wote familia tuseme tutumie neno watoto 17.
15. Watoto walikuwa 17. Familia 15.
Sogea hapa. Wazazi wote 15 walilipa fedha.
Familia.
Wastani wa dola 1500.
Yes. Kabisa.
Ukafanya booking za hoteli.
Haya. Labda nije mimi, sawa, sikuwa mwandaaji wa ile safari. Safari iliandaliwa na chama cha Scout Tanzania, sawa. Wazazi walipewa utaratibu wa kupata passport. Chama cha Scout Tanzania kilimwandikia barua kamishna jenerali kuwaombea hawa watoto passport, wakapata passport.
Wakapata passport. Tuliweke pembeni la passport limepatikana, twende.
Sawa. Baada ya kupata passport wale watoto, ukaja mchakato sasa wa kuweza kupata ticket, kufanya booking hizo. Kwa hiyo yule kiongozi wa kundi lile
Wazazi hawa walipa fedha on time.
kabisa
Maana yake najua kuna namna ukichelewa tiketi na bei inapanda, inaweza ikala kwenu.
yes, walilipa on time kabisa, hawakuwa na tatizo wa wazazi.
Walipa kwa wakati, hawakuwa na tatizo.
Kwa hiyo kiongozi wa scout akanifuata, ambaye ni Festo, ambaye yeye ndio mwenye dhamana na hiyo safari au mwenye dhamana ya kundi lile.
Ambayo ni Festo ama ni nani? Okay.
Akaniambia nimepata mzazi kutoka shuleni kwetu. Huyu mzazi ni agent wa kampuni ambayo inashughulika na masuala ya kusafirisha watoto.
Kusafirisha watoto au anauza tiketi?
Wanauza ticket.
Tiketi.
Yes, ticket, yes, yes.
Maana sio kusafirisha watoto peke yao.
Kwa hiyo aliponiambia hivyo nikaambia lazima nifanyeje? Tujiridhishe na hiyo kampuni, kwa sababu kawaida sisi tunafanyaga wenyewe kwenye Tunafanya booking wenyewe au tunakwenda tunafanya kwa wakala kama hivyo alivyoleta wazo wake, lakini mara nyingi sisi tunafanyaga moja moja kwenye mashirika moja kwa moja ya ndege, labda tunakwenda Ethiopia pale tunaandika barua Ethiopia au tunaandika barua Emirates au tunafanya kwenye mtandao.
Kwa mawakala tofauti tofauti.
Kwa hiyo alipoeleza hivyo nikaambia basi lazima tujiridhishe na hiyo kampuni na huyo mzazi. Kwa kweli nilionana na yule mzazi
Mzazi wa shule hiyo hiyo hiyo, mtoto wake yuko sehemu ya safari.
yuko sio yeye. Kwa hiyo aliponiambia vipi,
Mtoto wake naye anasafiri au yeye alikuwa hasafiri?
mwanzo alisema atasafiri, lakini baadaye hakusafiri.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kufika kumuona yule mzazi tukaongea, akaniambia sisi tuna kampuni yetu tunafanya shughuli hizi, itafanyia package nzuri kabisa ya tour kabisa. Kwa hiyo nikaenda kwenye ile ofisi, tukaiona ofisi, nikajiridhisha. Baada ya kujiridhisha, tukakubaliana kufanya utaratibu wa malipo, nikaruhusu kufanya malipo yale tarehe
Ngoja. Ukachukua fedha za wanafunzi
19 tena sio 19,
19 ukazitoa kwenye akaunti yako,
tuka transfer
ukatransfer kwenda wapi?
kwenye kampuni, kwenye hiyo nani ambayo inapaswa kuwakatia tiketi.
Ambayo inaitwa nini nani kampuni yake?
Inaitwa Pexpla, jina lake hili
Okay. Kwa hiyo mka transfer pesa zote kwa ajili ya kukata ticket.
inaitwa, yes, kwa ajili ya tiketi, alafu baadaye hii kwa ajili ya tiketi.
Okay. Ongelea kwenye mic, brother.
Sawa? Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tukatransfer pesa kwa ajili ya tiketi.
Hii ni risiti yao, risiti ya hiyo kampuni.
Hii receipt yao, hii receipt ya hiyo kampuni tarehe 14 Novemba kama unaiona.
Mna EFD waliwapa
Walitupa hii hapa.
au kupewa risiti ya EFD?
Hawakutupa receipt ya EFD.
Okay, kwa hapa inaonyesha Professional Exchange Platform ndio jina la kampuni, si ndio?
Yes, ndio jina la hiyo kampuni.
Received, tumepokea kutoka Tanzania Scout, alafu kwenye mabano EV Scout Group,
IVY, yes, ile inaitwa Scout Group.
IVY Scout Group for 19 students, jumla ya shilingi 21,802,000 being payment, malipo ya safari ya South Africa. Sawa, cheki hiyo hiyo, si ndio?
Yes.
Mkawalipa.
Tukawalipa.
Alafu huku nimeona sasa hii ya chini ni nini?
Haya malipo ya awamu ya pili ilikuwa tumewapa dola 400, jumla ilikuwa tuwape dola 750. Kwa hiyo tulideposit hii tarehe 14, ilikuwa tuwape dola 750 kwa kila mwanafunzi mmoja.
Jumla kwa wanafunzi, kwa kila mwanafunzi mmoja.
Yes, kwa tukakubaliana tu deposit kwanza dola 450, alafu baadaye tumalizie. Kwa hizi kuanza kumalizia
Kwa hiyo hii ni risiti ya malipo yote.
yote.
Alafu nini kikafuatia baada ya hapo?
Baada ya hapo sasa ikawa mimi of course nilikuwa na program nyingine nje. Hii sio, haikuwa program yangu, ilikuwa hainihusu hii program ya South Africa. Kwa hiyo nikawa naendelea na program zangu, namuuliza huyu scout leader, ehe, wanasemaje kule? Akasema bado, wanasema ticket tutapata tarehe 8, tarehe 7 sorry. Sasa kwa kawaida unapoandaa safari lazima uwe na checklist, yani kwamba hiki kifanyike kabla muda huu, hiki kifanyike kabla muda huu, kifanyike kabla muda huu. Kwa hiyo siku zilipokaribia tukaanza kufuatilia ticket kwenye ile kampuni. Bwana, ticket vipi? Booking za hoteli huko vipi? Unaona? Mbona yes, wanafanya package yote.
Maana wao walisema wanatengeneza package yote.
Unaona?
Wakawa wanasemaje?
Sasa wakawa wanatuambia bwana, mtapata tarehe 10, tarehe wake safari ilikuwa tarehe 9, lakini pale shule ilikuwa kuna graduation kama alivyoeleza yule mzazi. Kwa hiyo wakasogeza mbele mpaka tarehe 10. Sawa? Kwa hiyo ilipofika tarehe 6, tarehe 7 sorry.
Mwezi wa 9, mwezi wa 12 kumradhi.
Mwezi wa 12. Yes, mimi of course nina experience sana hivi vitu. Nikaona hapana, hii si hali ya kawaida. Kwa kawaida unatakiwa mtu una ticket at least week before au siku 5 before ya safari. Kwa hiyo nikasema hapana, kwenda kwenye ile kampuni tukamwambia mbona mueleweki? Wale sasa ndio wakaja na excuse ya kusema bwana, tulikuwa tunategemea kuwasafirisha watoto wenu hawa kwa kutumia Malawi Air, lakini bahati mbaya hii Malawi Air imeshajaa maskauti wengine. Mimi kwa kweli kichwa kikaniuma, nikasema hapana, kwa nini wanasema hivi wakati tumeshalipa sisi muda mrefu?
Haya,
Kwa hiyo baada ya hapo sasa,
weka, simama hapo. Mlikuwa mnafanya mawasiliano na wazazi hawa kuambia kuhusiana na mmoja kati ya mzazi mwenzenu ana kampuni na sisi alitupa wepesi ABCD, mliwaambia hawa?
Wazazi.
haya, Sasa baada ya hii changamoto kutokea,
No, kabla ya changamoto.
Kabla ya changamoto hatukuambia, kabla ya changamoto hatukuambia.
Yani kwamba bana,
Haya, tutaendelea.
Niko Mpanda.
PB.
Hivi hao viongozi walikuwa hawaoni kuwa kuchelewesha kwenye hiyo safari wanachangia nao? Na ningependa kuuliza kwa nini hawakuwasiliana na wazazi wengine kuhusu hilo swala?
Naitwa Petro Kamili Sindembele, natokea halmashauri ya wilaya ya Nyasa, kijiji cha Luhindo. Asante. Samahani, mimi nataka nizungumzie miaka 5 toka tumpoteze ndugu yetu Ruge Mutahaba. Kwa kweli Ruge Mutahaba ametufungulia fursa sana. Mimi kitu ambacho sitaweza kumsahau Ruge Mutahaba, nakumbuka wakati ameanzisha fursa alikuwa anapita kuzunguka mikoa mbalimbali kutoa elimu kwamba kama kijana unaona nini mbele yako au kuna kitu gani kinakuzunguka. Kwa hiyo akawa ananifundisha kwamba nitumie kile kinachonizunguka ili kukitumia kama ni changamoto ya mimi kuweza kufikia malengo. Kweli mimi mwanzo wakati nasoma napambana nilikuwa mwanasiasa hapa na pale, lakini kupitia madini yale leo mimi ni mtendaji wa kijiji. Kwa hiyo nakumbuka sana sana sana, na namuomba Mungu ailaze roho ya mpendwa wetu Ruge Mutahaba mahali pema peponi, na hii siku itaendelea kukumbukwa katika miaka 24 ya Clouds FM. Mimi pia ni zao la Clouds FM ambayo inasema imenisaidia kwa kusikiliza vipindi vyake toka asubuhi na vitu vingine. Naendelea kubarikiwa. Mimi maoni yangu kwa leo ni hayo tu.
Mimi naitwa Happy, niko Kinondoni. Kinachoongelewa hapo mimi naona ni misunderstanding kati ya wazazi pamoja na Faustin Magige. Yaani kwa vile tunavyomfahamu Faustin hajawahi kumtapeli mtu kabisa, na tumeshangaa kweli kumsikia mtandaoni hivi anaongea, da, imetuumiza wengi. Nilikuwa nashauri tu warudi Scout wakae walimaliza, yaani hakukuwa na haja ya kwenda kwenye media. Tunaamini viongozi wa Scout ni viongozi wenye busara, wanaelewa, wana uwezo wa kulimaliza hili, yaani bila kuwa na misunderstanding za namna hii.
Naitwa Omari kutoka Mwanza. Mimi maoni yangu kuhusu shughuli ambayo wamefanyia watu, nilikuwa nataka kujua kwamba wakati wanatoa hizo pesa tokea mwanzo walikuwa wana kwamba hiyo safari itakuwepo, na kama itakuwepo walikuwa na vielezo gani muhimu ambavyo wanapata, kwa sababu safari ni mchakato. Kwa wakati wanatoa pesa, hiyo akaunti imesajiliwa na mtu binafsi, walikuwa wanafuatilia kwa kina kujua kwamba safari itakuwepo na itakuwepo kwa namna gani.
Naitwa Mpaji, nipo Buguruni. Mimi kwa sababu nilikuwa naomba kuuliza, hivi mtu ambaye yuko nje kabisa na shule hivi aweza akajiunga na scout?
Naitwa Imani Salum Njenge kutoka Ngarambe Rufiji. Ushauri wangu moja kwa moja ni kwamba ule viongozi wetu hawana sheria ngumu za kuadabisha, kwa sababu mtu anatoa hela kama hivyo, anatoa nia, anajitoa kwenye nchi, ila viongozi wetu hakuna sheria. Na ile katika kitu ambacho wanasema tuishi kwa jamaa, na hii ni kosa sana, sasa ni kosa sana. Kuna watu wanatafasiri vibaya ili swala kuishi kwa jamaa.
Naitwa Michael Mtakilo, niko Morogoro. Naona kwanza wanamkosoa kumuita tapeli kwa sababu kama vielelezo vinaonekana hapo kama amelipia kwenye kampuni, wangelifuta ile jina la tapeli, wangetumia jina la kwake mwenyewe Faustine au kampuni yake. Lakini vile vile nimesikiliza kama wazazi walikuwa 19, yaani 17 sijui. Sasa inakuwaje wazazi 9 au wengine je walisafiri? Na kama hawajasafiri mbona hawako nao?
Ile swali la mwisho hili. Yaani kwa hiyo what's the point? Point ni kwamba yani kwa nini hawako wazazi wengine ambao wanalalamika ama?
Labda kuna sehemu hatujafika, inabidi tufike huko mbele.
Yes, nafikiri tukifika huko mbele tutaona. Tufike
Tuko na Patrick pamoja na Jonathan ambao ndio wanawakilisha wazazi wengine 7 takriban, right?
Jonathan wazazi.
Ama kwa sababu pamoja na nyinyi mnakuwa 9, lakini pia tuko na ambaye analalamikiwa ambaye ni Faustin Magige kutoka Scout, ambaye akaunti yake binafsi ndio ambayo ilitumika kuingiza pesa za wazazi ambao watoto wao walioko kwenye club ya Scout walioko katika shule ya IVY kule Kigamboni walikuwa wanatarajiwa kusafiri ama kufanyiwa booking za ndege na nini, kusafiri kwa ajili ya hii Scout kwenda South Africa, lakini matokeo yake safari haikufanyika tangu tarehe 10 ambayo walikuwa wanatakiwa kusafiri mpaka hivi leo, na wazazi ndipo wanapolalamikia, maana hapo ndo malalamiko yalipo. Maana Masudi akawa amemwacha na swali Faustin, ukasema kwamba kwanza kabisa wewe ulisema hukubaliani na Scout kama chama cha Scout,
Nahisi na labda kama una maelezo ya kutosha, lakini kuwa na kuwaruhusu baadhi ya watu wao kupokea fedha wao wenyewe,
watendaji kwenye akaunti zao binafsi.
nadhani kidogo hilo linaweza likawaletea matatizo. Tutazungumza na kamishna wa Scout kwa sababu kuna barua hapa nimeiona inayohusisha matumizi ya akaunti za benki, imefafanuliwa vitu fulani fulani, lakini yeye inahusisha akaunti Wanasema wamebaini akaunti zilizofunguliwa na kuendeshwa kwa kutumia ATM kadi kinyume na utaratibu wa miongozo ya Scout. Hapa nazungumzia matumizi ya mi bado niko kwenye swala la mtu kuwa na akaunti yake na alafu bado akapokea. Sasa Faustin, mlipeleka fedha kwenye hii kampuni inaitwa Pexpla ambayo wenyewe wanajiita ni Professional Exchange Platform, na hapa ninaona Swift ni ule utaratibu wa kuhamisha fedha kutoka akaunti moja kwenda akaunti nyingine.
PEX platform. Yes, professional exchange platform.
Hii fedha inaonekana imepokelewa hapo na risiti wamewapatia, wameziambatanisha hapa risiti zinazoonyesha jumla ya kiasi cha fedha ambacho kimelipwa. Nikawa nakuuliza kuhusu hawa wazazi mliwafahamisha kwamba jamani, fedha hizi sisi tumefanya malipo kwa kampuni fulani, mlikuwa mnawafahamisha hawa?
Hao tulishafanya malipo. Yani.
Unasema hukuwafahamisha.
Sawa kabisa. Yes, umeniuliza swali zuri sana. Ukweli ni kwamba tulikuwa tujafahamisha kwa sababu tulikuwa tuko kwenye utaratibu wa kawaida wa maandalizi ya safari, kwamba mambo yanakwenda.
Kama mambo yanakwenda.
Sasa baadaye tulipoona hii kampuni imezingua kwenye kutupa huduma hiyo tunayoitaka kwa wakati, ikabidi sasa tuitane, tuunde task force tuseme. Ikabidi nimuombe kamishna wa scout wa wilaya ya Ilala na Kigamboni kuambia kuna tatizo hapa. Hii kampuni tumeilipa, tumemaliza kufanya malipo ya mwisho, ndio inatuletea kwamba imepata changamoto kwenye swala la ndege. Hiki kitu si cha kawaida. Kwa hiyo ikabidi sasa nichukue,
Unakumbuka ni tarehe ngapi hizo?
ilikuwa kwenye tarehe 7 nafikiri mwezi wa 12, yani tuchukue ticket tarehe 9 ndio tunaanza kupata hizo habari.
Mwezi wa 12, yaani siku chache kabla ya safari. Lakini kwa nini tiketi mnachukua tarehe 9?
Unaona? Sasa unatakiwa tuchukue, yani sasa ndio pale baada ya kuomba wakasema tiketi mtapata tarehe 9. Kufika tarehe
Haya, sema haya ni malipo yaliyofanyika mwezi gani?
na malipo yalifanyika mwezi wa 11 yalifanyika.
Haya ni malipo yaliyofanyika mwezi gani kwenye kampuni? Mwezi wa 11 kwa ajili ya ticket.
Mwezi wa 11 tarehe 10 na yes, tarehe 14 mwezi wa 11.
Malipo tarehe 14 mwezi wa 11, malipo ya kwanza.
Ticket unakuja kuulizia mwezi unaofuata tarehe 7.
Yes. Sasa walituambia kwamba mtapata tiketi mwezi wa 12.
Wewe Faustin unafanya hizi muda mrefu, ndivyo inavyokuwa hivyo?
Kwa ulipofika, yes kabisa. Kwa kawaida ni wiki moja kabla lazima uwe na tiketi mkononi.
Kwanza, kwa nini nyinyi hamna watu maalum ambao mnafanya nao hizi shughuli za tiketi? Kwa nini mnadandadanda?
Sawa, swali lako zuri. Sisi kwa kawaida tunafanya moja kwa moja na mashirika yenyewe.
Sogea. Ilikuwaje hii mkaenda huko?
Hii kiongozi husika wa kundi pale ndio kaja na mzazi, kwa sababu hawa wazazi unajua wamejiorganize, huyu kiongozi ameorganize wazazi,
Kiongozi gani?
Ndio huyo Festo.
kiongozi wa scout
Sasa
Kwa nini wewe Faustin kama unamtupia Festo ili jambo?
Festo. Hapana, simtupii Festo. Simtupii Festo kwa sababu yeye ndio scout leader wa pale. Kwa hiyo alipokuja na yule mzazi kwamba na
Festo aliagizwa na nani? Yaani Festo, safari ni ya Festo.
safari, yeye ndio mwandaji wa safari pale.
Ndio safari yake.
Yes, yeye ndio kiongozi kwa mujibu wa taratibu.
Lakini hela imeingia kwenye akaunti yako.
Yes, kabisa, kwamba alisema kwamba hizi pesa atakusanya kupitia akaunti yangu. Nikamwambia hamna tatizo, endelea, go ahead. Kwa sababu mimi sikuwa na ratiba South Africa. Unaona? Kwa hiyo ilipofika hatua hii sasa, tulipoona hii situation tukaunda hiyo task force, tukamuita na yule mzazi, kuna tatizo hili limejitokeza, tunafanyaje? Yule mzazi akasema bana, ni kweli ni tatizo, naomba tuhakikishe watu wanasafiri.
Yeye alisema tatizo ni nini?
Alisema kwamba tatizo ile mkurugenzi wa ile kampuni sasa, hiyo Pexpla, kwamba anasema ameshindwa kupata tiketi kwa Malawi Air kwa wakati. Sasa tukaambia sisi tulilipa kwa wakati. Yeye swala la kupata kutokupata sisi halituhusu.
Yes.
Tunachotaka sisi huduma. Lakini kama ameshindwa sisi hatumtambui yeye, tunakutambua wewe kama mzazi.
Kwa hiyo wewe Faustin ulikaa kimya kuanzia tarehe 14 mwezi wa 11 mpaka tarehe 7 mwezi wa 12. Hujapata tiketi, huna wasiwasi?
Tulikuwa tunajua kila kitu kinakwenda vizuri.
Hauna? No.
Yes.
Wewe unasafiri.
Ndio kabisa.
Assurance, uhakika wa kwanza wa safari yako ni nini?
Uhakika wa kwanza
Wa safari yako. Achana na passport.
ni malipo ya tiketi.
No.
Okay.
Uhakika wa kwanza safari yako baada ya kulipia tiketi ni nini?
Kupata tiketi.
Tiketi ulipata tarehe 14 au 15?
Tiketi waliahidi itatoka, watapata mwezi wa 12.
Kwa nini mwezi wa 12?
Walisema kwamba wanafanya booking, baada ya hapo ikifika mwezi wa 12, early ya mwezi wa 12 watatupa tiketi.
Ukaamini kitu ambacho unaamini kinawezekana, kwa sababu mtu ukimpa hela ya tiketi ili kufanya ile tiketi iendelee kubaki shilingi 700 au dola 700, kumradhi, ni kwamba ilipiwe katika nyakati hizo.
Tuliamini kabisa.
Sasa unajua mimi kwa kawaida nafanyaga na mashirika moja kwa moja. Unalipa kwa mfano Emirates pale, sawa? Unaenda unalipa labda hata miezi 6 kabla au miezi 3 kabla.
Kwa nini kumshauri hivyo Festo?
Sasa
Kwamba hii kitu huku tunakokwenda siko.
alikuja na wazo zuri kwamba hawa wana package pamoja na ya accommodation. Unaona, mashirika ya ndege hayafanyi accommodation. Lakini hawa package yao ni mpaka accommodation. Unaona? Kwa hiyo ikawa ni idea kwangu mimi nzuri kwamba inamrahisishia yeye mtu ambaye ni mara ya kwanza kwenda.
Mlipounda task force nini kilitokea?
Yes. Tulifanya wenyewe booking haraka, sawa? Tukapata ndege.
Ndege gani?
Tulipata Ethiopia kama alivyoeleza kwa wazazi kwamba hawakupata wote kwa pamoja kwa siku moja, ila kwa tarehe tofauti. Yani mmoja wanaondoka tarehe leo, wengine wanaondoka kesho yake.
Mlifanya nyie, walifanya hii professional?
Hapa ilibidi sasa tufanye sisi
Mlirudishiwa fedha?
labda sijafika huko, nafika huko bado.
Ndio nataka ufike mimi haraka.
Haya, kwa hiyo tukafanya vile haraka ile booking, sawa, ili tuweze kuomba zile pesa tulipie ile booking, sisi tuendelee wenyewe kwa utaratibu wetu wa kawaida kuliko kuendelea tumefanikiwa kupata booking na maana tumegawa mara mbili.
Mkafanikiwa kupata booking kwa makundi mangapi?
Yes. Kwa hiyo baada ya pale,
Kwa gharama ile ile mlioitarajia mwanzo.
hapana, gharama ilikuwa juu tena. Sababu ndege tena unapata gharama iko juu. Kwa hiyo tulipopata ile tukasema hatuna tatizo. Sisi shida yetu watoto waweze kusafiri. Kwa activity yetu ni kuwapa watoto huduma.
Mkakubali kubeba huo mzigo kuongezea gharama.
Yes, tukakubali.
Wewe.
Mimi yule mzazi tulimwambia kwamba hiki kitu wewe umetusababishia. Kwa hiki kitakachozidi wewe utatunani.
Akakubali.
Akasema sawa, mtafuteni.
Mlikubaliana kwa maandishi?
Hapana, haikuwa yes kwa maneno hivi.
Kwa maneno.
Kwa sababu of course naye alikuwa kwenye kamati ile, ibidi tumuite tushirikiane.
Lakini hela zikaendelea kubaki kwenye akaunti yake.
Sio akaunti yake, hii akaunti ya Pexply ya kampuni hiyo.
Ndio nasema hela zikaendelea kubaki kwenye akaunti ya kampuni.
Ya kampuni, yes. Kwa hiyo tulifanya vile pale, tukarudi kumuuliza yule Festo kwamba hao wazazi tayari wote wamekizi matakwa ya South Africa Immigration, kwa maana wana zile document, kwa sababu hapa tumepata ticket tunatakiwa tufanye haraka. Akasema ni wazazi 8 tu ambao wamefanyaje, wamepata hiyo, ambao wamekizi, wamepata ile, wamekamilisha huo mchakato wa ile nini wanaita consent forms, zile consent letters za wazazi, hizini za wazazi.
Umepata nini?
Barua za mzazi kuruhusu mtu kuondoka na watoto wake ama na mtoto.
South Africa wana kawaida hawana visa, lakini wana document moja wanataka, kama unasafiri na mtoto wa mtu lazima uwe nayo. Hiyo document inatakiwa ina sign za mama, baba pamoja na mwanasheria.
Mlizi
Festo, na samahani kidogo. Kwa mujibu wa wazazi, nadhani barua walikuwa tayari wanazo, na kwa mujibu wa communication ambayo ilikuwa imefanyika kati ya wazazi na Festo ama na Faustin.
Na Festo
Nauliza wazazi, na Festo au na Faustin?
Festo, sababu Festo ndo alikuwa organize kila kitu.
Festo ambayo ndio leader ya kwamba ambayo wao tayari walikuwa wanazo, na kwa mujibu wa wazazi mlisema kwamba ziko tayari
Ndio.
Patrick, una kumbukumbu ni tarehe ni miezi ipi mlijaza zile fomu za kutoa idhini manake?
zimeshapigwa muhuri na wakili
tunazo kwenye group.
Yani consent forms ilikuwa tuende nazo airport.
siku moja.
Kwa hiyo ile tarehe 9 wazazi wote wengi tulikuwa tushajaza before, lakini ambao walikuwa bado hawajajaza wamejaziwa tarehe 9 siku ya graduation na mwanasheria hapa pale shuleni.
Hiyo tarehe 9 ni kwa mujibu wa mlielekezwa au ni nyinyi wenyewe tu mlichelewa? Mliambiwa kwamba ni it's okay tarehe kwenda nayo airport?
No. Airport ilikuwa tunaenda nazo tarehe 10. Kwa hiyo hadi tarehe 9, yani ilikuwa issue ni mtu uende na mtoto na ile consent forms airport.
Na ile consent form. Kwa hiyo haikuwa na nani ya kusubmit kwanza.
Hakukuwa na prior nani requirement ya kuwa nayo, ilikuwa kwenda nayo airport.
Aya, twende Faustini.
Yeah. Kwa hiyo yes.
Watu wazazi wengine walikuwa hawajakamilisha. Ehe.
Kwa hiyo aliponiambia vile nikaambia nakupa, yes, hiyo ilikuwa ni tarehe 9 hiyo.
Tarehe ngapi hiyo? Tarehe 9.
Yes, nikamwambia nakupa 2 days, yani leo na kesho, hakikisha wote wamekamilisha ili tufanye booking na kulipa moja, kwa sababu booking mtandao usipofanya inakuwa inakupa masaa, usipofanya yes inakuwa cancelled.
Wakati wa booking ndio.
Hii hapa umeona?
Na ukifanya tena gharama inaenda kwenda juu.
Yes. Kwa hiyo ilipotokea ile hali nikamwambia fanya hivyo, akawatumia uzuri kwenye group wazazi na kuwaeleza hilo, na tukawaambia, na mimi uzuri niandika mwenyewe kuwaeleza wale wazazi kwamba naomba mfanye ndani ya, nawapa 2 days mwe mmekamilisha hili. Wazazi wakasema kwamba mbona kitu kidogo tungeweza kukifanya hata airport. Umeona? Nikaambia sasa nimehofia kwa sababu pana group nyingine ambayo ilikuwa nasafiri ilirudishwa airport kwa kukosa hicho tu kitu.
Okay, kwa hiyo ikafika hiyo siku ya
Umeona? Kwa hiyo sasa yes. Kwa hiyo ikawa cancelled ile nani. Kwa hiyo tuliporudi kutafuta tena booking, ikawa hata kupata booking bado ikawa shughuli tena, ndege zimefanyaje? Zimejaa. Nikarudi kwa wazazi nikawaambia wazazi mna changamoto ya booking.
Baada ya kucancel ile booking, sasa hivi kupata booking imekuwa shida. Kwa hiyo bado tuna struggle kutafuta booking.
Ukawaambia hivyo kina Jonathan.
Yes, na ninazo message kwenye group.
Jonathan, mlipata taarifa hiyo?
Hapana, alitupa taarifa tofauti. Lakini pia cha kuongezea hapo, kuna kauli moja hapa ameongea kwamba kuna grupu lingine ambalo lilishakurudishwa airport.
Nazo.
Hiyo ni taarifa ambayo sisi tuletea shida zaidi, kwa sababu katika kufuatilia si tulipewa na wazazi wengine kwamba kama imewatokea hivyo, si afadhali nyinyi hamjafika airport.
Yeah.
Sisi tulifika mpaka airport tukarudishwa. Kwa hiyo hiyo ni tabia zao, wanafahamu ni
Ni watu ni wao waliwataja kina Faustin.
kina alisema kabisa ni Faustin Magige, tukamwambia ni sahihi, kasema ni huyo huyo. Yaani kwa kawaida wanaandaa safari, wanachukua pesa, alafu wanawapa sababu kama hizo kwamba document hazijakamilika, alafu baadaye safari wanaiahirisha mpaka mwezi wa 4. Na lengo lao wakishakusanya zile pesa, kwa sababu hao ni wafanyabiashara, wanaenda kuzitumia kufanya biashara zao, wanazizungusha.
Hayo ni maelezo ya mzazi mwenzenu anawaambia.
Hayo maelezo hapa mbele.
Yes. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeshatokea nyuma mara nyingi, na yeye mwenyewe amesema hapa kwamba kuna watu walisharudishwa airport, lakini ilikuwa sio safari ya South Africa, ilikuwa ni safari ya nchi nyingine.
Haya. Tunaye kamishna mkuu, tutamsikia hapa, tunarudi. Tunaye kamishna mkuu tutamsikia hapa amezungumza, lakini pia na ama yote amezungumza yeye.
Tutamsikia.
Yote amezungumza yeye. Tutamsikia hapa kamishna mkuu wa Scout Tanzania. Good morning. Twende tusikilize shule ama bado unataka kuzungumza na Sisa?
Natamani kitu kimoja. Mimi
Najua yupo, nadhani mtamsikia pia. Sisa, kama utakuwa na chochote utatuambia.
Nipo nafuatilia hapa nukta kwa nukta.
natamani Faustin utupitishe haraka haraka mpaka mwisho nini kimetokea, kwa sababu unajua hawa shida yao ni moja kati ya mambo mawili, aidha safari au fedha yao irudi.
Yes. Ndio nataka niwafikishe.
Yaani ndicho kinacho hawa mabwana, hawa wazazi
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Kwa hiyo sasa baada ya kuunda hiyo task force, kufanya hayo yote, tukapata bahati nzuri tukapata sasa booking nyingine ya tarehe 15 nafikiri usiku au tarehe 16 mwezi wa 12, kwa gharama inayozidi kidogo.
ya mwezi wa 12 kwa gharama inayozidi kidogo.
Kwa hiyo tukawaeleza wazazi tumepata ndege kwamba bwana kesho kutwa, maana kishafika tarehe 14, mimi niko nje, ile group ile ndani yangu inaenda ile kamati ndogo niliowaomba tusaidiane kwenye hilo, wameshapata ndege.
Lakini wewe sio custodian wa hii safari ambayo ni Festo.
Mimi sio custodian wa ile safari.
Festo wakati huo wote yuko wapi?
First yupo, lakini yeye yes yupo.
Maana naamini hata kwenye communication zote ambazo zinatakiwa kufanyika ni Festo.
Sisi alituingiza kwenye ile group na nafikiri wataona walituingiza baada ya hali kuwa, yani baada ya mambo kwenda sivyo, unaona, tukamwambia tuingize ili tuweze kusaidia kuongea na wazazi, kuhandle situation na kuhakikisha watoto wamefanyaje, wamesafiri. Kwa hiyo sasa tulipowaambia wazazi kwamba tumepata ndege tarehe 16, wapo ambao walikubali wakasema tuna sawa, tuko pamoja. Wapo ambao wakasema sisi hatutaki tena safari, hatuna imani tena na safari, wakasema wanajitoa.
Hilo ni kosa?
Hapana, sidhani kama ni kosa.
Sio kosa.
Sio kosa.
Sio kosa. Na walipo yes.
Yani mimi sitaki tena, sio kosa.
Sio kosa.
Sawa.
Kwa hiyo waliposema kwamba sisi tunajitoa, sawa, yule Murtadha anaitwa, alikuwa ni commissioner Scott wilaya ya Kinondoni ambaye alikuwa kwenye ile kamati. Akasema basi okay, orodhesheni majina nyinyi ambao mnasema mnajitoa.
Hela haijalipwa bado hapo. Yaani hapo hela haijalipwa kwenye ndege.
Hapo bado hajalipwa kwenye ndege.
Kwa maana yake kujitoa kwao hakuathiri chochote.
Hakuathiri chochote. Kwa hiyo waliposema vile, wale ambao wamekubali,
Hela gani hajalipwa kwenye ndege? Maana kama tunazungumzia tarehe
Yaani
tiketi haijawa
14
tiketi haijalipiwa.
issued, tiketi haijalipiwa, anamaanisha hivyo, yes.
Hazijalipiwa. Zingekuwa zimelipiwa tiketi alafu tena wazazi wanataka kujitoa, maana sasa huu ni mtihani mwingine kurudishiwa fedha.
Yuko sahihi. Mtihani mwingine, yes. Yeah.
Wanasema fedha hazijatoka kwenye hii kampuni ya Professional Exchange Platform.
Ticket, yes. Yeah.
Haija platform.
Labda nimueleweshe vizuri, ticket ilikuwa bado hazijawa issued, kwa hiyo pesa ina yes.
Hakuna fedha iliyolipwa. Kwa hiyo kuna wazazi wangapi wakajitoa?
Wazazi 10, watoto 12 wakajitoa.
Watoto 12 wakajitoa.
Yes.
Wakabaki watoto wangapi?
Wakabaki watoto watano, ina maana na viongozi wawili tukawa saba, wakawa saba.
Tuende vizuri Faustin, unasema kwamba tiketi hazijalipiwa wakati huo.
Kabisa. Kabisa.
Wazazi watoto 12 wamejitoa.
Wamejitoa.
Fedha haijalipwa bado.
Haijalipwa.
Nini kikaendelea?
Kilichoendelea tukahakikisha wanasafiri wale wengine ambao wamekubali kusafiri,
Wale waliokubali mkatoa fedha kulipa.
tukatoa fedha tukalipa, tukahakikisha wanaondoka.
Wakati huo wote fedha iko kwenye akaunti ya kampuni.
Sisi, yes, sisi kwa sababu hii tusiona ishakuwa tatizo. Kwa hiyo sisi tukasema kwamba sisi tuna handle, tunatafuta vyanzo vyetu vingine tu handle hii situation ya watoto wasafiri, sawa, alafu sisi tuendelee kudili na hii kampuni kwa sababu tukaambia tunataka hii pesa irudi. Wakasema sawa, itarudi. Sawa. Kwa hiyo sisi tukawasafirisha wale, tukarudi kwenye hii kampuni kwamba bana tunaomba mturudishie pesa tuweze kufanyaje. Sasa wale bahati mbaya mimi niko nje tayari.
Waliosafiri ni wale watano.
Walisafiri watano na walimu wawili.
Okay.
Kwa hiyo 7.
Haya yote yanatokea, hawa wazazi mnawaambia kuhusu hii kampuni?
Hawa wazazi wao walichokuwa wanataka pesa yao, waliorodhesha majina yao, tukawaambia sawa, waliambiwa sawa sawa, mtarudishiwa pesa yenu. Tunaomba msubiri.
Waliambiwa na nani?
Waliambiwa na yule Murtaza, mimi kwa sababu niko nje, wakaambia subirini Faustin akirudi kutoka huko nje, tutafanya mchakato wa kuchukua pesa zenu kuwarudishia pesa zenu. Sawa?
Kwa sababu Faustin ni
Signatory huku.
signatory
Yes, kwa hiyo hawa lazima watarudishe wa account.
wa
Kwa hiyo ya kwangu.
akaunti ya kwako.
Kwa hiyo hawa watarudisha kwenye account yetu, alafu sisi tutawarudishia pesa zao.
Unaona sasa shida hapo ilipo, kutumia akaunti binafsi badala ya akaunti ya scout.
Umeona? Kwa hiyo walipoambiwa hivyo wakawa wametulia, tukijua kwamba mimi nitakaporudi nitafanya mchakato waweze kurudi.
Ukarudi.
Yes, nimerudi. Tumerudi, bahati mbaya hii ofisi walikuwa wako ile wanaita Christmas holiday mpaka tarehe 8. Kwamba wamefunga mpaka tarehe 8.
Ikafika tarehe 8.
Sasa kabla hajafika tarehe 8, tarehe 5 nimepigiwa simu ofisini pale makao makuu ya Scout. Bwana njoo, nahitaji kuongea na wewe tarehe 5 asubuhi saa 5. Kwa hiyo nilipofika ofisini wakasema kuna tatizo la hawa wazazi, watoto wao hawakusafiri.
Ukaenda.
Inakuwaje? Nikaambia ni kweli hawa wazazi walijitoa kwenye hii safari wakisema kwamba hawataki tena kufanyaje kushiriki safari, lakini sisi tujitahidi kuhakikisha wafanyaje watoto wao waweze kusafiri.
Lakini ukasema kabisa kwamba walipojitoa hawa wazazi fedha zao zilikuwa hazijalipwa kwenye tiketi, hazijatumika.
Kabisa hazijatumika ticket.
Endelea.
Kwa hiyo nikawaelezea kwamba bwana hawa fedha zao zilikuwa tiketi bado hazijawa issued, umeelewa? Sasa hivi tutafanya, yes, tukaambia tutafanya mtaratibu kwenda kuchukua pesa zao tuwapatie.
Kwa kimsingi hela yao ipo. Twende haraka haraka, ikafika tarehe 8.
Kwa hiyo wakasema tarehe hiyo 5, akasema saa 8 wanakuja wazazi, hebu tukutane tuongee nao. Tulipofika kukutana nao kuongea nao, wakati huo nimeshaambiwa niandike taarifa yangu ya maandishi kuhusiana na kilichotokea, na yule kiongozi wa kundi ameshaambiwa aandike taarifa yake kilichotokea ni nini. Umeona? Kwa hiyo tulipofika pale kwenye kikao, katika mazungumzo yetu hawa bwana wakawa wanataka ile pesa irudishwe kwa wakati huo huo. Tukaambia haiwezekani kwa sababu sisi pesa tayari tumeshalipa kwenye kampuni nyingine. Umeona? Wanataka vithibitisho vya kulipa huko. Tukaambia nimesha transfer pesa hizi, tulitransfer kwenye pesa kwenye account nyingine, sio kwenye shirika la ndege.
Sio shirika la ndege.
Kwa hiyo kuipata hii pesa lazima process zingine zifanyike za kuwaambia wale waturudishie pesa. Hawa bwana hatukuelewana pale lugha. Baada ya kutokuelewana wakasema sisi tunakwenda polisi. Nikamwambia it's okay kwa sababu hizi pesa sio kwamba zimeliwa, sio kwamba mmeibiwa. Umeona? Wakaenda polisi, kufika polisi wakasema kwamba wametapeliwa milioni 66. Mimi nilipofika polisi naambia milioni 66 hiyo ya wapi? Sifahamu mimi hiyo milioni 66.
Faustin, wewe ungekuwa mzazi ungevaa viatu vyao na wewe pia ungehamanika, si ndio?
Ni kweli tatizo linalokuja hawakuwa tu na subira.
Faustin, wewe pia ungekuwa umepitia hatua zao, pengine ungekuwa hivyo hivyo
Mimi ningetofautiana kidogo na wao. Mimi ningeungana na wale wazazi wengine.
kusafiri.
Sio tu kusafiri, hata kama ingekuwa sio kusafiri, lakini ningesema jamani, hawa ni scout. Tumezoea kila siku wanasafiri na watoto wetu. Hebu tuwape nafasi watuambie nini kinachoendelea.
Walishawahi kusafiri kabla?
Mimi
Hawa wazazi na watoto wao walishawahi kusafiri kabla watoto wa grupu hili nalozungumza?
Kwamba wana experience hiyo.
Wana experience hiyo
baadhi wana nini, lakini wengine sidhani kama wana
katika
Sasa
experience hiyo.
hawa.
wewe unawalaumu hao ambao hawajawahi hawaijui hiyo safari, unataka kuwalaumu.
Kwa hiyo huwezi kusema kwamba
Alhabibi vipi?
Unaona bwana?
Twende, wameenda polisi, wamesema milioni 66.
Wamesema milioni 66.
Alafu nini katokea?
Polisi mimi wakaniuliza, nikaambia mimi hapana. Wakataka vithibitisho vya malipo yao. Nikatoa vithibitisho, pesa yao walilipa ni kiasi hiki, uthibitisho ni huu, tulilipa.
Na kule polisi ukaendelea kukiri kwamba fedha yao ipo.
Yes, na nikaonyesha mpaka document kwamba pesa zao tumewalipa.
Sawa, twende, polisi ikaja, nini kikaendelea baadaye?
Polisi kaja wakasema bwana, nikawaomba wanipe nafasi ile Jumatatu, nikaomba wanipe nafasi, wanipe wiki mbili nifuatilie malipo yao.
sogea kwenye mic, Faustin.
Yes, nifuatilie malipo yao. Wakakataa, wakasema tunakupa mpaka Ijumaa, hizi pesa hizo zimesharudi.
Alafu nini kikatokea? Twende.
Unaona?
Ijumaa ikafika, ukashindwa.
Ijumaa ikafika. Ijumaa nikaambia kwamba tumeshafanya taratibu, tumeshawaandikia barua na demand note ya kurudisha hizi fedha. Umeelewa? Hawa bwana wakaniambia na sisi leo tunataka pesa yetu, zaidi ya hapo tunakwenda mahakamani. Nikamwambia mawakili wangu, mmesikia wanachokiongea? Umeona? Kwa sisi uwezo tena kuwapatia pesa, mimi kutoa tena pesa yangu, kwa sababu mwanzo ilikuwa nafika sehemu tukasema labda tutoe pesa sisi tuwape, alafu sisi Tutakaporudi kwenye zile kampuni sisi tukate hela yetu. Umeelewa? Lakini hata ile nusu hawataki kuchukua, yani hawataki kuchukua hela yoyote zaidi ya yoyote.
Lakini Faustin, wakati hawa wanakasirika hivyo, hawa si wapo?
Yes.
Washarudi hawajarudi?
Hawa walikuwa hawajarudi.
Tarehe
Kampuni sasa.
Hii kampuni sasa hiyo ilikuwa ni tarehe ngapi?
ngapi ilikuwa hiyo sasa?
No, hawa wamerudi, wamefungua ofisi tarehe 8.
Ulienda huku?
Tumekwenda yes, kwa sababu unajua tukiongea na document inakuwa nzuri.
Ulipokwenda wakakwambiaje? Anatoa document sasa hivi.
Yes, tumewapelekea demand note. Nilikuwa nataka nionyeshe demand note ya mwanasheria. Kwa hiyo tulipokwenda wakasema bwana sawa, wamepokea, ila bosi wao yuko nje ya nchi.
Wakasemaje?
Ila akirudi wakasema anarudi mwezi huu wa pili tarehe 28.
Anarudi tarehe ngapi? Hiyo 2024 tena.
Hii yes, 2024 hii.
2024.
24.
Hiyo sasa tunaongelea sisi, tunaongelea kwa Januari mwaka huu tuseme.
Sawa.
Yes. Wakasema anarudi tarehe 28 mwezi wa pili. Tukaambia sawa, sisi tunataka kifupi pesa zirudi tuwapatie wazazi.
Sawa.
Unaona?
Baadhi ya wanafunzi wachache ambao wako katika klabu ya Scout kule IVY Kigamboni kule, tuko nao, wana malalamiko yao ambayo wanalalamikia Scout ya kwa ujumla, lakini mhusika mkuu Faustin, ila mimi nilikuwa naona kama Festo pia alikuwa anatakiwa kuhusika zaidi, na ni kutokana na kulipia safari ya watoto kwa ajili ya kwenda kwenye school trip ya Scout South Africa, lakini matokeo yake haikuenda sawa. Naweza nikasema hivyo, haikuenda sawa na wamedai malipo yao yarudi. Hiyo ni baada ya longolongo za hapa na pale kuhusiana na safari yenyewe. Yaani kumekuwa na vitu vingi hapa katikati kwamba safari ni siku fulani na haikufanyika, ikabadilika kwenda tarehe 12, haikufanyika 16, ikafanyika, lakini tayari unajua level ya uvumilivu wa masuala ambayo yanakuwa yanaendelea sasa, pakiwa hakuna communication ambayo inaeleweka, tunatofautiana kwa watu.
Sita ikafanyika.
Kwa hiyo kuna wazazi ambao waliamua kujitoa katika hiyo trip, ambayo ni wazazi wenye watoto, tuseme watoto 12 ambao walijitoa kwenye kuondoka siku ya tarehe 16.
12.
Maanake wale wengine waliobaki watano ndio walifanikiwa kuondoka. Sasa kumebakia na madai ya pesa kurudishwa kwa hawa wazazi ambao walikuwa wameshachangia 3,250,000 kwa ajili ya hiyo safari. Hapo ndo kuna shida sasa kwenye kurudi pesa hizo.
Faustin, our professional exchange platform PrEP, katika kuulizia wakakwambia bosi anarudi tarehe 20 na ngapi mwezi wa pili?
28.
Tarehe 28. Leo tarehe ngapi?
26.
26.
Leo tarehe 26. Wewe unakasirika hawa kutaka haki yao?
Hapana, sijakasirika.
Sasa lakini kwa sababu kwa namna unavyoiweka Faustin, yani hawa hawawajui, hawa wazazi hawa hawaijui kampuni.
Sasa subiri, subiri. Mimi
Unanielewa?
Sawa.
Fedha wamedeposit kwenye akaunti yako.
Sawa, unachokiongea.
Umenisikia nikwambie? Fedha wamedeposit kwenye akaunti yako. Hawa wakikasirika, wakikunja ndita, wakisema chochote, wanataka fedha yao. Hawa wajui hawa. Wewe ndio unaijua hii kampuni. Yaani unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Yaani wewe usiwaingize kwenye kundi lako kama wewe wao na wewe mnawadai hawa. Wao hawawadai hawa.
Sawa.
Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Ndio tatizo linapoanzia hapo brother. Yaani wewe usiseme he, wameniambia sijui milioni 60, wameenda polisi, niambia twende.
Okay.
Hawa hawaidai hii kampuni, wanaidai Dar es Salaam Scout Bureau, ndiko liko deposit fedha. Dar es Salaam Scout Bureau ni wewe.
Sawa. Ndio mimi. Sawa. Sawa. Yaani
Sasa wewe ulikwenda kuingiza fedha wapi? Ni wewe.
sawa. Nimekuelewa unachokiongea. Pesa.
Kwa maana yake ni kwamba robo robo, nusu nusu, ni wewe ndio unatakiwa uwalipe hawa.
Yes.
Masudi, kwa sababu ya muda tumsikilize. Ulikuwa unataka kusema kitu?
Nitaka kuongezea tu hapo kwa Masudi kwamba mkataba ukifuatilia, hii kitu nimeifuatilia nukta kwa nukta, ni mkataba kati ya wazazi pamoja na Faustin ambaye kimsingi ndo amemkabidhi fedha.
Yes.
Hizi details za namna ambavyo Faustin anafanya kazi kwa maana ya washirika wake, au ni watu ambao Faustin anafanya nao kazi. Yaani mfano mwepesi ni kama Faustin leo mmekwenda kumlipa fundi seremala akuchongee kitanda, lakini yule fundi seremala ili aikamilishe kazi yako, kuna watu wengi ambao pia na yeye anafanya nao kazi. Kuna watu wanaomuuzia misumari, kuna watu wanaomuuzia mbao.
Leo sehemu ya fedha yako ile ambayo umempa kama advance akipeleka kwa mtu ambao akamdhulumu, si ndio hivyo? Alitakiwi kuwa tatizo lako wewe, kwa sababu wewe mkataba wako kimsingi ni na yule fundi seremala. Hapa ndio kitu ambacho kinatokea kwa maneno mepesi. Kwa hiyo kimsingi wala swala la hata hizi ahadi za kwamba hawa jamaa sio wamesafiri, mkurugenzi hajarudi, alitakiwi kuwa tatizo la wazazi. Kwa maoni yangu, wewe unatakiwa kutoa commitment ya kwamba ni lini utarudisha fedha, kwa sababu wazazi hawana mkataba na hiyo kampuni na wala hawaifahamu, na kimsingi hawatakiwi kuifahamu.
Yes. Umeelewa Faustin?
Aya, sasa anachoongea Okay.
Sogea.
Kifupi, ili swala limekuwa kidogo lina uzito. Linakuwa lina uzito kwa sababu gani? Hii pesa ilitolewa kwa ajili ya kupata tiketi za kwenye hiyo kampuni.
Alitoa nani hiyo pesa?
Tulitoa sisi. Sawa, au nilitoa mimi?
Dar es Salaam.
Yes. Sawa. Tulitoa sisi Scout kwa ujumla. Kwamba sisi ndio tuliilipa hiyo kampuni.
Ndio.
Sawa, ili iweze kuwasafirisha, ili ifanye hizo logistics zingine. Sawa. Kwa hiyo ilipotokea situation, sawa, sisi tayari tumeshachukua hatua za kutaka kuirudisha hiyo pesa. Hawa wanasema kwamba wao hawawajui wale. Sawa.
Wewe unakubaliana na hilo?
Sawa, hawa wanasema kwamba wao hawawajui wale.
Unakubaliana na hilo kwanza?
Nakubaliana nao, lakini wakumbuke kwamba sisi sio kwamba tuna ndege. Sisi hatutoi tiketi za ndege.
Bado hujamuelewa Masud.
Faustin.
Nimekuelewa vizuri. Subiri, nakuja kwenye point yangu, nakuja kwenye point yangu.
Nisikize vizuri.
Sisi tunachofanya sasa hivi, sawa, ni kuhakikisha kwamba hii kampuni inarudisha pesa tunawapatia wazazi. Na ndicho ambacho hata polisi kilichopo sasa hizi, sababu wamekwenda polisi, sio kwamba hawajaenda polisi. Wamefika polisi, taratibu zinafanywa sasa hivi za polisi. Hata mkifuatilia polisi mtakuta hii kesi. Tayari tunafanya utaratibu wa ile kampuni irudishe hizi fedha za watu tuweze kuwapatia wahusika.
Faustin, Scout kama Scout iko nyuma yako kwa ajili ya kushughulikia hili swala, ama ni Faustin anafanya kazi ya kutaka kurudisha hizi pesa? Kuna nguvu kutoka Scout, si ndio?
Sasa Scout hawa bwana walipokwenda Scout walisema kwamba hawaitambui hii safari, kitu ambacho mimi nimeshtuka kusikia hivyo.
Sasa hilo unawalaumu hawa wazazi?
Ndio hapo sasa nataka
Unaona?
Unajua wewe kwamba ukiniwekea hapo uso wa kushangaa mimi sikuelewi. Yaani wewe ukishangaa hivyo, wewe unategemea hawa unawakasirikia kwa wao kukushangaa hivyo.
Mimi sijawakasirikia hawa.
Maana hiyo ni baina ya wewe na chama cha Scout. Na mimi nakwambia kweli, Kamishna, kama huu utaratibu lazima ubadilishe.
Mimi sijawakasirikia hawa.
Kwa sababu scout ni kitu kizuri, lakini kwa mfumo huu, sijui unanielewa?
Sawa kabisa. Sawa. Ndio.
Kwa mfumo huu mtakutana na matatizo. Ngoja nisome message hapa moja.
Patrick alikuwa anataka kuzungumza kitu, ulikuwa unataka kusema nini?
Yani kitu ambacho kinaendelea, na ndio maana hata sisi tumeamua kuja kwenye media kutoa ile awareness kwamba sisi tungeweza kudai haki zetu mahakamani au polisi, lakini lazima wazazi wajue kwamba kuna utapeli mwingi unafanyika.
Kimya kimya.
Sijajua hii Scout ni taasisi ambayo inasimamiwa na inalelewa na Mheshimiwa Rais.
Actually rais wa nchi anakuwa
Ni mlezi.
ni mlezi.
Ni mlezi.
Yaani automatically inatokea hivi. Maana sio rais fulani, ni rais wa nchi, sio?
Naam. Yeah. Yeah. Kwa Mama Samia nadhani ndio anailea hii taasisi, ni kama mlezi wao. Na sisi tulivyopata barua official kabisa kutoka Scout kwamba kuna safari na mtadeposit nani pesa kwenye akaunti hii, na ile akaunti ina jina la Dar es Salaam Scout Bureau.
Hebu ngoja Patrick, barua ilikuwa ni ya Scout
Naam.
Ya Scout
Tanzania.
Scout Tanzania.
Tanzania,
Ikawapa na akaunti ya Dar es Salaam Scout Bureau.
Na Scout Bureau.
Chini ilisainiwa na nani?
Chini imesainiwa na Festo huyo ambaye ndio alikuwa master anayewakilisha
Festo.
kiongozi wa Scout.
pale Ivy.
Kamishna ana taarifa, mlipokwenda Scout, kamishna alikubali ile barua kwamba huyu ni kutoka kwetu.
Yule alikuwa kamishna anayedili na mambo ya utawala bora nadhani alikiri kwamba walitoa nani kibali cha hiyo safari hiyo. Na ile barua ambayo tulipewa sisi wazazi ilikuwa na mhuri wa mkuu wa shule, kitu ambacho kilitufanya sisi tukaamini kuna mhuri wa mkuu wa shule pale, ni barua official kutoka Scout na inatuelekeza kuweka kwenye account ambayo ina neno Scout, Dar es Salaam Scout Bureau.
Yeah, Dar es Salaam Scout Bureau.
Kwa hiyo kwa sisi tulikuwa tunalipa tukiamini tunalipa kwenye account ya Scout na sio ya Magige.
Kwenda Scout. Haya, tumsikilize kamishna mkuu wa Scout hapa Tanzania.
Hapa tunapoongelea hapa.
Kwa majina naitwa Abubakar Mtitu, ni kamishna mkuu wa chama cha Scout Tanzania. Kuhusu hili suala la IVY First shule ya msingi, liliwahi kutokea hapa mwezi wa 12 Mwezi wa 12 tulipata mzazi mmoja aliyejitambulisha yeye ni mwanasheria. Alikuja kwenye ofisi zetu na akaongea na aliyekuwa kaimu kamishna mtendaji wa chama cha Scouts, kwa sababu kamishna mtendaji alikuwa Uganda kwenye mkutano wa East Africa, pamoja na mimi nilikuwa Uganda na International Commissioner alikuwa Uganda. Kwa hiyo alisema kuna safari ambayo imeharibika, haikwenda kama walivyopanga kwenye kundi la hiyo shule ya IVY First, shule ya msingi. Kwa hiyo wanasumbuliwa kwenye urudishaji wa pesa. Kimsingi labda tuanze na structure ya scout ilivyo. Scout unaanzia kwenye makundi, yani shule zote ni makundi. Shule ina uwezo wa kuandaa program ambayo itatekelezwa na vijana wake wa scouts, iwe nje au ndani ya nchi. Nasi tunapokea kutoka nchi mbalimbali na sisi tunakwenda nchi mbalimbali. Kwa hiyo ni swala la kawaida kwa vikundi kuandaa program. Kwa hiyo ilikuwa safari ya kwenda South Africa. Mwanzo wa tukio ulikuwa ni huu ambao kwa sisi kama scouts ndio tulianza kujua hapo. Kamishna mtendaji aliamua, aliyekuwa na kaimu kamishna mtendaji alimpa namba ya International Commissioner wetu wakati yuko Uganda. Wakawasiliana na mzazi, wakakubaliana kuja kukutana hapa watakaporudi kutoka Uganda ili wajue kuna changamoto gani. Lakini kwa bahati mbaya yule mzazi hakurudi. Siku chache baadaye akaja mzazi mwingine anaitwa Dr. Patrick, akasema amekuja kufuata pesa hapa makao makuu. Secretary akanipigia simu, nikaja hapa kumuuliza pesa hizo anazozihitaji. Tukaongea naye hapa, tukamwambia sisi hatuandai safari za kwenye makundi. Safari za kwenye makundi ni zile program ambazo ni kwenye ile shule ni kundi la scout. Kwa hiyo linaruhusiwa kuandaa safari zake. Kwa hiyo kwa sababu kumeharibika, haikwenda kama ilivyotarajiwa, hem tupe mchakato ulikuwaje? Akasema bwana, Festo ndio kiongozi wa kundi, walisema mwaka huu wanataka kwenda South Africa kwenye hizo program za scouts, lakini hata hivyo tulipewa barua ambayo inatuelekeza kupeleka pesa kwenye akaunti ambayo imeandikwa Dar es Salaam Scout Bureau. Sasa Dar es Salaam Scout Bureau kwanza sio akaunti ya Scouts, ni akaunti ya mtu, ya kampuni binafsi, lakini huyu mtu ni scout. Tumeelewana? Na mliposema kwamba ni kamishna mkuu anayeshughulikia maafa, aliwahi kuwa kweli kamishna wa scout. Kwanza sio mwajiriwa wa scout, ila ni volunteer wa scout. Ukisema mwajiriwa ni tofauti na volunteer. Kuna watu wanafanya kazi za volunteer hapa na kuna watu wanaofanya kazi za kuajiriwa. Kwa hiyo si mwajiriwa wa chama cha Scouts, huyu ni volunteer wa chama cha Scouts. Kwa hiyo basi nilimwambia kuna mtu analishughulikia ile swala kujua undani wake, ambaye ni Bwana Frederick Peter, na kesho atakuwepo hapa akimhoji huyo Magige, Faustin Magige. Kwa hiyo siku hiyo Ijumaa walikutana hapa, wakashindwa kuelewana, wakaenda polisi Selander Bridge, wakafungua kesi pale Selander Bridge. Kwa sababu swala limekwenda polisi, polisi wakafuata utaratibu wao wa kuhoji na kuweka ndani na kufanya uchunguzi. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama scouts tumepokea barua juzi tarehe 31 Januari kutoka shule ya kutuelezea hili tatizo na kwamba huyu bwana Faustin ameshiriki. Ina kichwa cha habari anasema udanganyifu uliofanywa na ndugu Faustin Magige katika kuratibu safari ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo kuna udanganyifu hapa. Kwa hiyo sisi kama sisi tuna hatua zetu za ndani Ambazo tunazifanya ili tukifikia kwenye vikao vyetu tukaona upo udanganyifu, kama ni jinai tutakwenda naye mahakamani, kama ni discipline zozote za ndani tutafanya maamuzi ya ndani ya Scouts. Kwa hiyo sisi ndio tumelipokea na ndio tunalifanya official. Kwa hiyo tutalipeleka board, board itaamua nini cha kufanya. Asante sana.
Okay. Huyo ni kamishna mkuu wa chama cha Scout Tanzania.
Nina Faustin.
Yeah.
Nani alikutambulisha kwa mmiliki wa hii kampuni ya Professional Exchange Platform? Sogea kwenye mic.
Hiyo Anaitwa, alinitambulisha Festo, huyo kiongozi wa kundi hilo la IVY.
Alikwambia yeye ni mzazi.
Hapana, alisema kwamba yeye ana mzazi ambayo wana hiyo kampuni.
Hiyo kampuni ni mmoja kati ya wazazi.
Huyo mzazi ni agent wa hiyo kampuni.
Yaani kuna kampuni alafu kuna agent.
Yaani sijui nisemeje. Huyo Festo alikuja akasema kuna mzazi pale ameona package, ameona nani yetu.
Faustin,
Kwa hiyo huyo mzazi ni agent wa hiyo kampuni.
nikifikiria kwa haya yaliyotokea kwamba inawezekana nyinyi kuna kampuni zinazotengenezwa ili mpate kuzitumia kama bangusilo. Nitakuwa nakosea? Bangusilo unajua maana yake? Kitu cha kupangusia.
Kama kitu cha kupangusia.
Yani hawa wanakuja kukudai wewe, alafu unasema na sisi tunamtafuta huyu tangu tarehe 28 aja mwisho tunaambia kafa. Nikisema kwamba kuna kampuni mnazitengeneza nikifika hatua hiyo kwamba katika kufikiria kwangu kutafuta majibu nikasema kwamba inawezekana wakati mwingine kuna namna mnacheza, mnatengeneza vitu ambavyo havipo, ili na nyinyi mkiulizwa mnasema nyaraka hizi hapa, kwa sababu wewe ukinionyesha uthibitisho kwamba hela imetoka kwenye kampuni yangu imeingia kwenye kampuni hii, mimi nitaamini vipi kwamba hii kampuni sio sehemu ya ninyi?
Kwenye hizo kampuni. Havipo. Kuna hiyo kampuni nyaraka hizi hapa. Haya, sasa swala lako zuri, ndio maana kuna vyombo vya dola. Hilo swala linashughulikiwa hivi sasa na vyombo vya dola, kwa maana
Vyombo vya dola vinafanya nini kwenye kampuni ambayo, kwa sababu inakuwa imesajiliwa kihalali kabisa na ina akaunti, lakini pengine watu wake ni watu ambao nyinyi mnajuana nao kabla.
yani hilo jibu la kwamba tunajuana nao kabla, hawatujuana nao kabla.
Hiyo ni dhana yangu. Maanake
Okay, ni zana.
katika kuhangaika najiuliza maswali kwamba kwa sababu hapa kuna message, kuna mzazi ametuma message anasema kwamba iko wapi bana wewe bana Masudi bana wewe, naitafuta bana hii hapa. Anasema I say hiyo issue ya scout, huyo Faustin alitusumbua sana mwaka juzi Disemba kwenda Malaysia kupitia St Joseph School. Huo ni mchezo wao. Anaambia bora mdai hela zenu. Anasema matokeo yake watoto wakaenda Uturuki badala ya Malaysia, na hatukuwa na programu yoyote ya maana huko Uturuki. Cha kushukuru kulikuwa kuna mzazi mwenye uwezo alosafiri na wanawe, ndio alikava kila kitu, hata chakula huko ilikuwa ni issue. Sio kweli?
Sio kweli kabisa.
Ndio sasa nataka uniondoe kwenye dhana yangu hii kwamba tutoke huku kwenye dhana yangu hii kwamba inawezekana hivi ni vitu ambavyo watu wanaweza kuwa wanatengeneza hizi kampuni, baadaye hawa wa mzazi mmoja mmoja wachoke, alafu iwe kimya.
Sio kweli kabisa. Hapana, hiyo kampuni sio ya kutengeneza, yani sio kwamba sisi tumetengeneza hiyo.
Sogea hapo kwenye kipaza sauti.
Yes. Hiyo kampuni sio kwamba sisi tumetengeneza. Mimi mwenyewe kampuni nimeijua kupitia huyo kiongozi wa scout na huyo mzazi ambaye kwenye hiyo shule
Faustin, unafanya safari hizi mara nyingi, unajua matatizo haya yanapotokea.
sana.
Kwa nini unaingizwa kitu kwenye mara ya kwanza hujawahi kuwajaribisha? Kwa nini usiende kwenye airlines zinazotambulika, zipo na mawakala wapo wanaoeleweka? Inakuwaje tu from nowhere unakuja kuletewa kampuni unatumbukiza fedha hivi?
Sasa mpaka natoa hivyo, ina maana nimejiridhisha kwamba hiyo kampuni ipo, imesajiliwa na nimekuta pale inasafirisha watu.
Sasa hawa jamaa wataacha kukuona wewe umejiridhisha. Wewe unaniambia mlikwenda polisi mkakuta kesi, umejiridhisha kwenye nini?
Sasa hiyo baada ya kwanza kujiridhisha, vigezo vya kujiridhisha, sawa.
Sasa ulijiridhisha, ulitumia vigezo gani kujiridhisha?
Moja, kampuni na ofisi, sawa. Pili, kampuni imesajiliwa, ina dokumenti, sawa. Tatu, pana watu wamesafirishwa na hiyo kampuni.
Wangapi washasafiri kwenye kampuni?
Pale orodha watu niliokuta, nimekuta watu si chini ya 200 na kitu wamesajiliwa.
Wamekupa wao hiyo orodha?
Yes, wamenipa wao pale na passport.
Wewe hujawahi kuona watu wanaitwa wawekeze sehemu ambayo mpaka videos
Akiwemo huyo mzazi pia anasema yeye mpaka ameanza kufanya kazi na hiyo.
kakwambia yeye mzazi, una uthibitisho gani? Wewe hujawahi kuona watu wanaitwa kampuni feki, bendera feki, meza feki, mashahidi feki, wapita njia feki? Hujawahi kukutana na vitu vya namna hiyo?
Haya.
Brother, hapo mimi dhana yangu hiyo utanilaumu nikikufikiria hivyo.
Tutamalizia na wazazi tuone wanachokitaka Masudi at the end of the day.
Mimi bwana, kwenye hili Feti, kwa sababu hawa wazazi ndio sisi sote, hata wewe pia mzazi.
Tuko na
Sawa kabisa.
Umenielewa? Lakini mnakwenda mnaichafua sana scout. Na mimi nashangaa kamishna akiichukulia kiwepesi wepesi. Kwa sababu hii mfanye mchezo watu watagoma kuleta watoto wao kwenye scout kwa utaratibu huu. Milioni 3 sio hela ndogo kwa mtu mmoja, unajua.
Haya.
Lini hawa mnawarudishia fedha zao?
Ya, kiufupi sisi tunafuatilia hizo fedha kwenye hiyo kampuni.
Mnafuatilia wapi?
Kwenye hiyo kampuni.
Maana nimeingia kwenye tovuti hapa, tovuti haipatikani.
Na hiyo kampuni.
Yes. www.
Ofisi yao iko pale Africable pale.
Bado iko wazi.
Iko wazi.
Washawahi kufika hiyo ofisi.
Masudi.
Yes.
Kuna point moja ambayo nadhani ya muhimu sana Faustin anaimisi hapa. Sawa? Na nimetoa ule mfano. Mkataba wa wazazi ni mkataba wa wazazi na sasa hapa nashindwa kujua ni kampuni yake au ni scout au kitu kama hicho. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yeye lazima awe anawajibika kuwa kwenye nafasi ya kuambia wazazi anawalipa lini. Swala lake yeye kufuatilia kwenye hiyo kampuni, wazazi haiwahusu kwa sababu wale ni third parties, sio sehemu ya mkataba. Yeye lazima awe kwenye position ya kubeba jukumu ama wajibu wa kuambia, kucommit kwa wazazi wanawalipa lini. Hii swala jingine wala aliwahusu wazazi, huo ndo ukweli. Nimempa mfano wa yeye akienda kuchongesha kitanda kwa fundi seremala. Yeye utaratibu wa makubaliano ya fundi seremala na yule anayemuuzia mbao haumuhusu.
Jambo lenu Faustin liko polisi gani?
Liko Central.
Central.
Yes, limeanzia hapo nani wapi hapo?
No, no, no.
Patrick.
Hapo limeanzia nani hapo?
No, sio Central.
Limeanzia Selander Bridge hapo. Baadaye nikatolewa pale mimi nikapelekwa Central. Yaani siku tulipokuja Ijumaa tukaongea nikarudishwa pale nikapelekwa Central. Kwa kufika Central pale akasema kwamba hii kampuni ambayo wewe unaisema kwamba mmeilipa ina tatizo kubwa sana. Ina faili hapa, inatuhumiwa pia imechukua pesa sehemu zingine ukiacha kwenu nyinyi. Kwa hiyo nikapewa mpelelezi, nafikiri nitawapeni details zake, akachukua maelezo yetu pale na yani nikaingizwa kwenye hilo file, maana pana file kubwa.
Kampuni ambayo ulijiridhisha.
Yes, kampuni. Nikaambia kwamba hii kampuni nilijiridhisha kwa sababu nimeona imesajiliwa, ina watu.
Ambayo ulijiridhisha kabisa kwa kuwa imesajiliwa. Miaka yote wewe unafanya kazi hizi, unapeleka watoto sehemu mbalimbali, unatumia airlines, leo umekwenda kuingia huko.
Patrick, unasema?
Swala la polisi, si tulimpeleka pale kituo cha Selander Bridge.
Selander Bridge.
Na kesi yote ilikuwa inafuatiliwa pale Selander Bridge. Ila kuna siku tuko pale Selander Bridge, ndio hiyo Ijumaa tumefuata pesa zetu. Akatokea nadhani ni askari kutoka Central, ndio akaleta akabadilisha vitu pale, akafanya kama anaondoka na magege. Hata sisi wazazi nadhani tunawalakini na ile scenario yote.
Yaani kwa nini katoka Central kwenda, kwa nini katoka Selander Bridge kwenda Central?
Naam. Naam. Hata hizi story zote mimi nadhani huyu jamaa ana watu ambao wana backup.
Okay.
Nyuma yake kuna watu ambao wanamnani, hata huko polisi.
Haya.
Ndio nani hisia yetu sisi wazazi.
Hamkujua kwa nini katoka sehemu ambayo amefungulia kesi kupelekwa sehemu nyingine ambayo ni Central.
Naam. Yes.
Tutaendelea nadhani kwa dakika za mwisho kabisa pale, tuanze kudonoa na kudadisi kwanza kwa hivi sasa tukiwa tuko na DSTV pamoja na mbili.
Vodacom.
Mmoja ananiambia, anasema hao watu wapo wengi. Kuna hawa ametaja college, akisema walikusanya pesa zao dola 450 zaidi ya watu 200, wakisema kuna safari za China, wakidai kuna wadhamini ambao wanatambulika na serikali. Tena akilitaja jina la Mheshimiwa Rais kuwa anafahamu fursa hii, watu tukaamini, wengine ni wachungaji wa makanisa wanafahamika, ilibidi tuamini, ila ndio hivyo, hadi leo hii hakuna safari tangu mwaka jana. Na mwingine pia ametuma vile vile, kaniambia tuombe tusaidie, katuma na tangazo jinsi ambavyo ilivyokuwa kuhusiana na hiyo college na hiyo safari ya kwenda huko.
Yeah.
Na message nyingine pia voice note ametuma David hapa, lakini naona kama ni ndefu sana, akizungumzia kampuni ambayo Faustin ameitaja pale Africab, asema ndio ambapo tena kazungumzia nyinyi wenyewe, sijui niwasikilizishe. Okay, ngoja niwasikilize.
Lakini sasa Feti, kabla hujaenda mbali,
Yes. Ndio.
nani Faustin, hii kampuni ambayo mnatakiwa iwape fedha, ofisi yake ipo na iko wazi na polisi wanajua.
Yes. Ipo. Iko wazi.
Yes, na wameshakwenda wanahoji, unaendelea uchunguzi, yaani kampuni iko chini ya uchunguzi sasa hivi wa polisi.
Wamefanya nini? Wanachunguza nini kama wanakiri wamepokea fedha?
Yes, wanakiri.
Sasa kama wanakiri wamepokea fedha, unachunguza nini?
Sasa mimi siwezi kuongelea swala la polisi, lakini nachojua, yes, nachojua polisi wanafanyia yes.
Faustin, unashindwa kuwauliza kwa sababu kumbuka wengi my friend, wewe unadaiwa na wazazi. Wewe una uthibitisho, wewe ndio uliyetoa fedha kutoka Dar es Salaam Scout Bureau kuitumia hii kampuni. Sawa? Na documents zinaonyesha hapa.
Yes.
Sawa? Kuna uchunguzi gani mwingine zaidi ya kusema kwamba hizi fedha zinarudi?
Nafikiri wanafanya taratibu za kurudisha. Sasa sijui taratibu gani, ile swala la kipolisi siwezi kuliongelea mimi zaidi.
Unakaa na polisi kuongea nao, maana usiwafanye kama labda wako mbinguni.
Yes,
Polisi wanasemaje?
tena bali niseme tu ukweli, polisi wanafanya kazi sana. Kwa mfano majuzi nilikuwa Central pale, wamefanya kazi mpaka saa 4 usiku, wanahoji watu wala, yes, waliokutana na hii hazma ya hii kampuni.
Wanahoji watu gani? Hawa watu wa kampuni hiyo wameshawahi kuhojiwa?
Sitaki kuzungumzia kwa sababu polisi wao ndio wanajua, lakini mimi
Hujui.
Mimi
ningeomba niache vyombo vya dola viendelee na
ingekuwa ni wewe Faustin, manake ningepiga miguu sana polisi kuhakikisha kwamba namalizana na hawa wazazi kwa sababu nadaiwa na wewe ndio mhusika mkuu.
Ile kampuni, yes.
Haya, tumsikilize David.
Dada Feti, mambo vipi?
Okay.
Vipi? Actually nimesikiliza kipindi chako cha leo, ni very hot, kizuri sana na kinafuatiliwa sana siku ya leo kwa sababu mimi ni mmoja wa muhanga. Mke wangu amefanywa hicho kitu, ametapeliwa na watu design kama hiyo hiyo, sio kama hiyo, in fact ni hao hao na ofisi na hapo walipotaja hapo hapo ile jengo la Africab wanatumia kila aina ya style tofauti tofauti. Kwa mfano wao waliwaambia kwamba wanakusanya wamama wadada wajasiriamali kwa ajili ya kupelekwa China kwa ajili ya kujifunza, sijui kuna wafadhili wametoa pesa kiasi kadhaa na wao watoe kiasi kadhaa, na wakatoa akaunti ya chuo kimoja kiko Mbagala kinaitwa Global whatever something global, akaunti ya Equity Bank ikadepositiwa pale dola 500 kama sikosei. Zile hela zikadepositiwa watu kwamba wanasafiri kuanzia mwaka jana nafikiri mwezi wa 8 mwezi wa 9 hivi kama sikosei. Kuanzia pale kuna mama ambaye mkurugenzi wa iko chuo ndo ambaye yeye alikuwa anaratibu hizo mambo. My dear, it's chaos mpaka leo tunavyozungumza, mpaka sasa hivi hawajalipwa hela zao. Ni stories za hapa na pale nyingi za mambo style hiyo hiyo kuhusu ndege, kuhusu tiketi. Wao sasa ambako walipewa mpaka tiketi feki, washafika mpaka nani, washafika mpaka airport, lakini hakuna tiketi sio za kweli. Kwa kifupi ni kwamba hao jamaa ni matapeli sana wale ya juu, na hiyo kesi ambayo wanasema iko Central ni ya hawa watu ambao wa global ambao husika na hao. Kuna Wakenya ndani yake ambao wamo humo ndani kwenye hiyo nani, kwenye hiyo scenario. Ni scenario fulani ambayo inatakiwa iangaliwe kwa hali ya juu sana hapo katikati.
Haya.
Yaani wewe Faustin unawasifia polisi wanafanya kazi kubwa ati kwa sababu wanawahoji watu waliotapeliwa.
Opinion.
Wakati hapa wewe una hii document ambayo inaonekana ni Swift, fedha ambayo imetoka kwenye akaunti yako ya kampuni yako kwenda kwenye akaunti ya Professional Exchange Platform. Alafu unawasifia polisi kwa kuwahoji watu waliotapeliwa wengine na kuuliza hawa watu wanaongea nao.
yes, wanahoji.
Wanawahoji nini? Yaani kwamba wanawauliza hii hela mmepokea, wanasema
Sasa unajua, ndio maana nasema nashindwa kuongea vitu vya kiaskari kwa sababu wao ndio sawa, lakini sasa unajua vyombo vya dola vinavyofanya kazi zake vina utaratibu wake wa kufanya kazi.
brother, fedha ya hawa imeingia kwako. Jonathan, mmeshawahi kwenda kwa polisi ambao wanaisimamia issue yenu?
Hapana, hilo tumesikia.
Huyu ameshawahi kuwafikisha hilo eneo?
Hapana.
Kwa nini wewe utengenezi hayo maunganiko?
Hayo maungano nafahamu kwamba hawa wanawasiliana na mpelelezi wa kesi.
Kwa hiyo brother, huu sio ushahidi wa kuonyesha kwamba wamepokea fedha.
Ni ushahidi tosha kabisa.
Hapo unahitaji ushahidi gani mwingine?
Hasa unajua ni wala
Unawauliza polisi maswali haya?
mimi nifikiria niliwafikishia hivi na wamefanyia kazi.
Unawauliza polisi kwamba hawa watu kwanza wanakubali wamepokea hii fedha?
Wanakubali.
Sasa kinachotakiwa kufanyika ni nini hapo zaidi ya kurudishiwa hii fedha kama utaratibu uliofanyika hapa?